Kama tulivyosema, safari hii tunajitahidi sana kutunza muda. Mungu awabariki.
Mwenendo wetu
Are we reflecting Christ?
yanapaswa kumwakisi Kristo.
So may God help us say.
Kwa hiyo Mungu na atusaidie.
The Apostle Paul told us that he had blessed us
Mtume Paulo alituambia yeye ametubariki sisi
with all spiritual blessing
na baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu.
in Christ Jesus. He has blessed us with all spiritual blessing.
Ametubariki na baraka zote za rohoni,
There's no more than what is there in the body of Christ.
na hakuna zaidi ya kile alichosema katika mwili wa Kristo.
Did he only bless us with preachers and songs?
Yeye ametubariki tu na mahubiri na nyimbo.
Is that in Christ? Is that in Christ?
Je, hayo yapo katika Kristo?
Only preachers
Eti ni wahubiri tu ndio wapo katika Kristo?
and only people who sing songs.
Au ni watu tu wanaoimba nyimbo?
Is there only two classes in the body?
Eti kuna tabaka mbili tu za watu zilizomo katika mwili? Hapana.
He has blessed us with all spiritual blessings.
Ametubariki sisi na baraka zote za kiroho.
Visions, speaking in tongues, prophecies, healing, discernment, wisdom, help.
Maono, kunena kwa lugha, unabii, uponyaji, upambanuzi, hekima, msaada.
All this is in the body.
Yote haya yapo katika mwili.
I'm not able to just only be a preacher. I'm not only able to be a preacher.
Mimi sina tu uwezo wa kuwa tu mhubiri peke yake.
I need people to preach to.
Nataka watu wa kuwahubiria.
Because you got gifts of healing.
Kwa sababu ninyi mna kipawa cha uponyaji.
You got gifts of vision.
Mna vipawa vya maono.
So when the preacher preaches, the anointing strikes you.
Kwa hiyo mhubiri ahubiripo, upako unakupata.
Then you see visions.
Sasa unaona maono.
Then you prophesy.
Sasa unatoa unabii.
Then you see dreams.
Sasa unaona ndoto.
Then you dance in the spirit.
Sasa unaingia unacheza katika roho.
Then you get in the realm.
Sasa unaingia katika viwango.
All the gifts must come into action.
Mambo yote haya yapo katika Kristo.
This is a body.
Huu ni mwili.
That's why we say, sister, you sing.
Ndio maana tunasema wadada, imbeni.
You are blessed.
Mmebarikiwa.
You sing.
Imbeni.
And I will preach.
Na mimi nitahubiri.
And another one will see the vision.
Na mwingine ataona ono.
And another one will prophesy.
Na mwingine atatoa unabii.
We work together for the glory of the Lord Jesus Christ.
Inafanya kazi pamoja kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu.
It's not about one person.
Si jambo la mtu mmoja.
So may God help us.
Kwa hiyo Mungu na atusaidie.
Our blessings are not in Tanzania, not in South Africa, not in Kenya or Uganda or America.
Baraka zetu haziko Tanzania, haziko Afrika ya Kusini, sio Kenya ama Uganda ama Marekani.
Our blessings are in Christ.
Baraka zetu zipo katika Kristo.
It is a place that I want to be.
Hapo ndipo mahali ninapotaka kuwa.
It is a place that you must be.
Hapo ndipo mahali unapaswa kuwa.
We all have to get there.
Sisi sote lazima tuingie hapo.
Once we are there, we are not going to ask God to bless us anymore.
Na tunapokuwa hapo, hatuwezi kumwomba Mungu baraka tena.
When you hear a brother pray and say, Lord, bless us.
Unaweza kumsikia ndugu anaomba, anasema Mungu tubariki.
I don't want to be blessed.
Sitaki kubarikiwa.
I'm already in the blessed land.
Mimi niko kwenye nchi iliyobarikiwa tayari.
I am a blessed son of God.
Mimi ni mwana wa Mungu aliyebarikiwa.
I am a blessed daughter of God.
Mimi ni binti wa Mungu aliyebarikiwa.
I am already in the land of the blessing.
Tayari nipo katika nchi ya baraka.
So when you say, Lord, bless me, you say, what must I bless?
Kwa hiyo unaposema Mungu nibariki, anasema nikubariki na nini?
I gave you everything you want.
Nimekupa kila kitu unachokitaka.
I gave you the best of everything.
Nimekupa kila kitu kilicho bora.
What must I still give you?
Sasa nikupe nini tena?
You see, when you enter in Christ,
Unaona, wakati umeingia katika Kristo, ni nchi mpya,
it's a new land. It's a new place.
ni mahali papya,
It's heaven in your soul.
ni mbingu ndani ya nafsi.
It is a place for all of us to get there.
Ni mahali ambapo wote wanapaswa kuingia hapo.
The only way to enter there is through the baptism of the Holy Ghost.
Njia pekee kuingia hapo ni kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And in there, we got all pedigreed sons and daughters of God.
Na hapo ndani tuna wana na binti za Mungu wote walio halisi.
All nations are in there.
Mataifa yote yapo humo ndani.
Jew, Gentile, black, white.
Wayahudi, wa mataifa, weupe, weusi.
In there, there's no Greek, no Gentile, no Jew.
Pale ndani hakuna Myunani, hakuna mtaifa ama yeyote.
All the flesh part is out.
Hayo mambo yote yako nje.
The Jew flesh part is out.
Sehemu ya Kiyahudi ya mwili iko nje.
Tanzanian believers' flesh is out.
Wa mwili wa waaminio wa Tanzania huko nje.
South African believers, the flesh is out.
Waaminio wa South Africa wako nje.
We are all in there,
Sisi sote tuko ndani pale.
connected in the spirit.
Tumeunganika katika roho.
We don't look at a brother like this and say he's a Tanzanian.
Hatumwangalii ndugu namna hii tukasema huyu ni Mtanzania.
He's covered with Tanzanian dirt.
Yeye amefunikwa na udongo wa Tanzania.
And he doesn't look at me as a South African.
Na yeye hawezi kuniangalia mimi kama mtu wa South Africa
With the South African dirt,
nikiwa na udongo wa Afrika Kusini.
we look beyond that. We look at his spirit.
Tunatazama zaidi ya hiyo. Tunaangalia ile roho
And he looks at my spirit.
ambayo na yeye ana roho hiyo hiyo.
And then we connect together.
Na sasa tunaunganika pamoja.
We push the flesh aside now.
Tunaweka mwili nje sasa.
We are saying we united in the spirit.
Nasema tumeunganika katika roho.
We are in the mystical body.
Tuko katika mwili wa kisiri.
So may the Lord bless all of you.
Kwa hiyo Mungu na awabariki ninyi nyote.
Amen. We also want to thank the good Lord for the services he gave us.
Amina. Pia tunataka kumshukuru Bwana mwema kwa ibada alizotupatia.
I guess we had a great time last night.
Nafikiri tulikuwa na wakati mkuu usiku uliopita.
For me, I was really home last night.
Kwangu mimi nilikuwa nimeshafika nyumbani usiku uliopita.
I felt like I was preaching back in my church last
Nilijisikia kama nilikuwa nahubiri kanisa langu la nyumbani.
night. Praise the Lord. It was very good feeling.
Mungu asifiwe.
It was a very good feeling
Ilikuwa ni kujisikia vizuri sana kwa ajili yetu sisi kuwa hapa.
for us to be here. We also want to thank all the believers
Pia tunataka kuwashukuru waamini wote kwa kujitolea sana.
for making a great sacrifice. I know you're looking for something.
Najua mnatazamia kitu fulani.
Nobody will come from Kenya to here. They're looking for something.
Hakuna mtu atakaye kuja Kenya mpaka hapa lazima awe anatafuta kitu fulani.
Nobody will come 500 miles here. They're looking for something.
Hakuna mtu anaweza kutoka kilomita za kutosha kuja hapa wanatafuta kitu fulani.
And I believe
Na ndipo ninaamini
the deep calling to the deep.
kilindi kinaitikia kilindi.
What you're looking for, what you came to look for,
Kile unachotafuta, kile ulichokuja unatafuta, ni lazima ukipate, kwa sababu Mungu hutunza neno lake.
you must find it. Because God keeps his word. We also want to greet all the pastors
Pia tunataka kuwasalimu wachungaji wote na watendakazi wote
and all the co-workers in the spoken word gospel.
katika injili ya neno lililonenwa.
We are happy for you, brothers.
Tuna furaha kwa ajili yenu ndugu,
The work that you are doing here in Tanzania,
kwa kazi ambayo mnafanya hapa Tanzania.
may God help you to be real leaders in this hour.
Mungu na awasaidie.
To be real leaders in this hour.
Yaani kuwa viongozi halisi kabisa
Help the younger brothers.
na kuwasaidia wandugu vijana wanapotoka nje ya mstari, nendeni upesi pamoja na mwarudishe kundini
They are going offline. Go quickly together and bring them into the fold and show them they're going offline.
na kuwaonyesha kwamba walitoka nje ya mstari na kuwaonyesha kwamba mnawapenda.
Show them you love them. And this way, we serve the Lord Jesus Christ.
Na njia hii na kwa namna hii ndivyo tunamtumikia Bwana Yesu Kristo.
Don't leave our brothers to go astray.
Msiwaache ndugu waende kombo.
They are young.
Wao ni vijana,
They don't understand what we understand.
hawaelewi kile tunachoelewa sisi.
So it is our duty to go after our brothers, sit down with them, and show them they're going in the wrong direction.
Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwafuata ndugu zetu, kuketi nao chini na kuwaonyesha kwamba wameenda upande mbaya
Pull them straight in line with the word.
na kuwarudisha moja kwa moja kwenye mstari na neno.
And if they don't listen, then it's not their blood is not in our hands.
Na kama hawatasikiza, ndipo damu yao haipo mikononi mwetu,
But we got to go after them.
lakini ni lazima tuwafuate.
Some of them we pastored.
Baadhi yao tuliwachunga
When they grow up a little bit,
walipokuwa kidogo,
they think they know more than the pastor.
wakafikiri wanajua zaidi ya mchungaji,
And you know he's still a baby.
na wewe unajua kwamba bado ni mdogo huyu.
A baby thinks like a baby.
Mtoto anafanya kama mtoto,
But you must go after that one.
lakini wewe lazima umfuatilie huyo kijana.
May God give you courage
Mungu awape ujasiri kujinyenyekeza wenyewe na kuwafuatilia hawa ndugu na kuwarudisha kundini, kwa sababu kuja kwa Bwana kumekaribia.
to humble ourselves and go after these brothers and bring them into the fold. Because the coming of the Lord is at hand. A good shepherd will not want one sheep to be lost.
Mchungaji mwema hatataka kondoo hata mmoja apotee.
If it is a sheep, they will listen to you.
Kwa sababu ni kondoo, na kwa sababu ni kondoo atakusikiliza.
But if it is a goat, they won't listen.
Sasa kama ni mbuzi hatasikiza, wataondoka, kondoo watakuja.
Then leave them. Sheep will come. May God bless you.
Mungu awabariki.
That is our duty, is to keep everybody in line with the word.
Huo ndio wajibu wetu. Ni lazima kumweka kila mtu katika mstari na neno.
So this morning, I know you've got a beach here, you've got a sea, yes.
Kwa hiyo asubuhi ya leo najua mna bichi au bahari maeneo haya.
Yeah.
Yeah.
I don't know how many of you keep going to the beach.
Situmaini kama mtaendelea kwenda bichi.
Well, my house is about 5 minutes away from the beach, my home.
Nyumba yangu iko kama maili kama dakika 5 kutoka bichi.
And I love fishing.
Na mimi napenda kuvua samaki.
And I don't like catching small fish, I like catching big fish.
Na mimi sipendi kushika hivi vidagaa, napenda kushika samaki likubwa.
Because we enjoy the fight.
Kwa sababu nafurahia hilo pambano.
Goes this way, that then it goes in again.
Anaenda hivi, anakimbia hivi. Naenda hapo na mkamata.
And he bringing, he comes, and he goes again.
Natupa nyavu na mvuta na mvuta na mkamata.
So we don't like catching small fish.
Kwa hiyo sipendi kukamata hivi vidagaa.
We like catching big fish.
Nakamata masamaki makubwa.
We like catching big sharks.
Nachukua haya mashaki makubwa mapapa
So we can fight that fish.
ili tuweze kupambana na hayo masamaki.
The small one is easy to come out.
Kadagaa ni kirahisi tu kukavuta, lakini lile kubwa
But the big one, sometimes another brother must hold you in the back.
mara nyingine inabidi ndugu mwingine akushikilie nyuma.
Sometimes there's another one, three holding you.
Mara nyingine wandugu watatu mnashikana kuvuta hilo lisamaki.
Fight to bring that thing out.
Ni pambano kuliingiza hilo samaki ndani.
So we have time, we go down to the beach.
Kwa hiyo sasa tuna wakati
When we have time, we go down to the beach.
tunapokuwa na wakati tunaenda beach.
I love staying on the seaside,
Napenda kukaa ufukweni mwa bahari.
just enjoying the fresh breeze and the beauty.
Nikifurahia hewa safi na upepo mwanana.
Right. And I notice sometimes when you walk on the rocks,
Na najua wakati mwingine kuna kutembea juu ya mwamba.
when you walk on the rocks,
Unapotembea katika miamba
they got this like something like a shell, white shell stuck onto the rock.
kuna yale kama magamba ya konokono yanakaa juu ya hiyo miamba.
Yeah, it's stuck on the rock.
Imeng'ang'ania kwenye huo mwamba.
And when you walk on it, sometimes you get pierced.
Na unapotembea wakati mwingine inaweza ikakujeruhi.
Did you notice that that little shell?
Sasa ukiangalia sio wako ka kava kadogo hapo,
There is no storm,
hakuna dhoruba,
sea storm or thunderstorm, no matter how rough the water is,
dhoruba ya bahari au dhoruba ya ngurumo, hata kama maji ni ya machafu kiasi gani,
it can't move that thing that is on the rock.
hayo maji hata yawe na nguvu kiasi gani hayawezi kukatoa hako ka kitu kalikoshikilia juu ya mwamba.
Our preachers that's preaching the gospel
Wahubiri wetu wanaohubiri Injili
want to make you like that shell that is on the rock.
wanataka kuwafanya muwe kama hako kaganda kaliko juu ya mwamba.
We want you to be so stuck on Jesus Christ, that rock.
Nataka muwe mmeng'ang'ania sana kwa Yesu Kristo aliye mwamba,
No matter what comes,
bila kujali nini kije,
the waves will come.
upepo utakuja.
The sea is turning.
Bahari inaweza ikachafuka,
No matter what happens,
haijalishi nini kitatokea,
you must just hold on Jesus Christ.
wewe umeshikilia tu kwa Yesu Kristo.
That's what we are preaching the gospel for.
Hiyo ndiyo sababu tunahubiri Injili kwa ajili yake.
Brother Branham said, everywhere you go, you must see God.
Ndugu Branham anasema kila mahali unakoenda lazima umuone Mungu.
Okay, God bless you.
Sasa Mungu awabariki.
We want to start a talk here, right?
Tunataka tuanze somo letu hapa,
And in the evening, we just maybe go somewhere else.
na jioni labda tutaenda njia nyingine mahali pengine,
But for this morning, we'll just stay here a little bit.
lakini kwa asubuhi hii tutadumu hapa kidogo.
You keep praying for me,
Endeleeni kuniombea
that we'll remember each other in prayers.
na tukumbukane mmoja kwa mwingine katika maombi.
Now let's stand to our feet.
Sasa tusimame kwa miguu yetu.
And we want to just read 2 verses or 3 verses.
Nataka kusoma mistari miwili au mitatu. Haleluya.
Matthew chapter 21.
Mathayo sura ya 21.
Matthew chapter 21, verse 42 and 43.
Mathayo sura ya 21 mstari wa 42, 41 na 42 na 43.
Amen.
Amen.
I was so glad after I met Pastor Kambaraj.
Nimekuwa na furaha sana tangu nilipokutana na mchungaji Kambarage.
As I said last time, I was in Malawi
Kama unaona wakati uliopita nilikuwa Malawi, nilikuwa nikienda nyumbani.
and I was heading back home. And the pastor that I visited last,
Na mchungaji niliyemtembelea wa mwisho
I told him, brother, I have a desire.
nilimwambia, ndugu, nina shauku,
I love to go to Tanzania.
ninatamani kwenda Tanzania
And I don't know anybody there.
na simjui mtu yeyote kule.
I don't sit on the internet and contact people, and that I don't go there.
Mimi sikai sana kwenye mtandao na kuwasiliana na watu, siendi huko sana.
I got another internet.
Mimi nina internet nyingine.
My internet is on my knees and to talk to God.
Internet yangu ni magotini, nikiongea na Mungu.
So I need to find a brother there.
Kwa hiyo nahitaji kumpata ndugu kwenye hiyo internet,
I said, the Lord wants me to go there,
na nataka Mungu aniongoze kwenda huko, lakini sijui mtu yeyote kule.
but I don't know anybody there. So that's how he phoned Brother Kambaraj immediately.
Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mara moja Kambarage alinipigia,
And that's how we came in contact.
na hivyo ndivyo tulivyofahamiana,
And that's how I'm meeting all you lovely people here.
na hivyo ndivyo tulivyokutana na watu wote ninyi wapendwa hapa.
I just want to tell you that God loves you.
Nataka tu kuambia Mungu anawapenda.
God sees all your efforts you're trying and putting in the kingdom.
Mungu anaona kila mnachojaribu kufanya kuweka katika ufalme,
It was important for me to visit you.
na ilikuwa ni muhimu kwangu mimi kuwatembelea.
God planned and programmed I must visit you.
Mpango wa Mungu na utaratibu wake ilikuwa ni kwamba nije niwatembelee.
So I am very happy in my heart
Kwa hiyo nina furaha sana moyoni mwangu kukutana na wahudumu wote hapa
to meet all the ministers here and all you lovely saints
na ninyi wote wa ndugu wapenzi,
that is preparing our hearts for leaving this world.
tukiandaa mioyo yetu kwa ajili ya kuuacha ulimwengu.
May God bless you and keep you on this highway.
Mungu na awabariki na dumuni katika njia kuu ya mfalme.
Now, Matthew 21, 42 and 43.
Mathayo 21 42 na 43.
Jesus said unto them,
Yesu akawaambia,
Jesus said unto them,
Yesu akawaambia, ni Bwana mwenyewe akiongea.
the Lord is talking himself. Did you never read the scriptures?
Hamkupata kusoma katika maandiko,
The stone which the builders rejected,
jiwe walilolikataa waashi,
the same has become the head of the corner.
hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
This is the Lord's doing,
Huyu ni Bwana akifanya,
and it is marvelous in our eyes.
ni jambo la kushangaza machoni petu.
Therefore say I unto you,
Kwa hiyo ninawaambieni,
the kingdom of God shall be taken from you
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
and given to a nation,
nao watapewa taifa lingine
bring it forth fruits thereof.
lenye kuzaa matunda yake.
Now this is Jesus himself speaking,
Sasa hapa ni Yesu mwenyewe akiongea.
not Matthew, Mark, or Luke, or John.
Mathayo, sio Mathayo, Marko, Luka au Yohana.
Jesus himself is speaking.
Yesu mwenyewe akiongea.
He said, you may be seated.
Mnaweza kuketi.
Hallelujah.
Haleluya.
When prophecy is fulfilled,
Wakati unabii unapotimizwa inakuwa historia.
it becomes history. But we as the elect of God can lift him out of history
Lakini sisi kama wateule wa Bwana lazima tumtoe yeye katika historia
and bring him to present tense.
na kumleta katika wakati uliopo.
Hallelujah.
Haleluya.
Malachi 4 preached a message,
Malaki 4 amelihubiri ujumbe
and he titled the message, Rejected King.
na aliupa kichwa cha somo, mfalme aliyekataliwa.
Rejected King.
Mfalme aliyekataliwa.
But when you read the message, it was not the king that was rejected.
Kwa hiyo unaposoma huo ujumbe, ukisoma sasa huo ujumbe, sio mfalme aliyekataliwa,
It was a prophet who was rejected.
ilikuwa ni nabii ndiye aliyekataliwa.
But Brother Branham titles the message, Rejected King.
Lakini ndugu Branham anaupa kichwa mfalme aliyekataliwa.
So what it means is that people saw a prophet,
Kwa hiyo inachomaanisha ni kwamba watu walimuona nabii,
but they never see a king dwelling in a prophet.
lakini hawakumuona mfalme aliyeketi ndani ya nabii.
Brother Branham, with the eye of an eagle,
Ndugu Branham akiwa na jicho la tai,
he never saw just a prophet.
yeye hakuona tu nabii,
He saw a king wrapped up with a prophet.
Alimuona mfalme amefunganishwa ndani ya nabii.
That's why he preached the message, rejected king.
Hiyo ndiyo sababu alihubiri ujumbe mfalme aliyekataliwa,
Because the prophet and the king now became one.
kwa sababu nabii na mfalme walifanyika mmoja.
The prophet and the word now became one.
Nabii na neno walifanyika mmoja.
This is dangerous grounds.
Hii ni ardhi ya hatari kusimama
When man and God becomes one,
wakati Mungu na mwanadamu wanapokuwa mmoja
when the headstone and the body is connected.
na kichwa na mwili vinapoungana.
Brother Branham says, any anointed man,
Ndugu Branham anasema mtu yeyote aliyetiwa mafuta lazima uwe makini naye.
you must be careful. His habits,
Matendo, matabia zake, tabia zake, matendo yake,
his behavior, his action, everything about this man,
kila kitu kumuhusu huyu mtu ni Mungu.
it is God. Lot of people in this end time
Watu wengi katika wakati wa mwisho
is going to blaspheme the Holy Ghost,
wataenda kumhuzunisha au kumkufuru Roho Mtakatifu,
thinking it is a man,
wakiwazia kwamba ni mtu, lakini ni Mungu.
but it is God. Sometimes you can see him angry,
Mara nyingine wanaweza kumuona amekasirika
and you can think, what's wrong with him?
na kumwambia kusema kuna shida gani na huyu mtu?
Meanwhile, God is angry through him now.
Kumbe ni Mungu aliyekasirika kupitia huyo mtu.
Now you see, I said the other day, I became the message.
Sasa unaona, nilisema kuna wakati ambao mimi nilifanyika ujumbe.
What I am saying, apply to me.
Kila ninachosema, kila ninachosema kinatendeka kwangu kibinafsi.
Personally, I'm a very calm person.
Mimi ni mtu mtulivu,
I'm a very quiet person.
ni mtu mkimya,
I'm an easygoing person.
mimi ni mtu mwepesi sana, mrahisi, mtu anayependa, ni mtu rafiki.
I'm a loving person. I'm a friendly person. But there were times I was so angry,
Lakini kulikuwa na nyakati nilikuwa nimekasirika sana na sikujua kwa nini nilikuwa na hasira.
and I don't know why I am angry. I just went to somebody's house,
Nilienda tu katika nyumba ya mtu fulani
and I got more angry.
na akiwa na hasira zaidi,
And I just said, brother, sister, I just came to see you all.
na nikasema, ndugu dada, nimekuja kuwaona,
And I was just whooping them.
na nikiwacharaza tu.
But I'm asking myself, what happened?
Lakini najiuliza mwenyewe, kitu gani kimetukia?
Did you know anything?
Mlijua chochote?
Did you hear anything?
Mlisikia chochote?
There was nothing.
Hapakuwa na chochote.
Only when the conversation finished,
Wakati mazungumzo yalipokwisha,
on my way back home driving, I realized God was angry with this couple.
nikiwa naendesha kurudi nyumbani, niligundua kwamba ni Mungu aliyekuwa amewakasirikia hawa wanandoa.
It had nothing to do with me.
Hilo lilikuwa halinihusu mimi kabisa.
It was God expressing himself
Nilikuwa ni Mungu akijidhihirisha mwenyewe kupitia mimi kama mtu.
through me as a person. Now that quotation becomes a reality.
Sasa hiyo nukuu ikawa halisi.
Right, so Jesus is saying here
Kwa hiyo Yesu anasema hapa
that the stone that the builders have rejected
kwamba jiwe lile walilolikataa waashi
has become the chief of the corner.
limekuwa ni jiwe kuu la pembeni.
You see, brother, sister.
Unaona ndugu dada?
And he says, this is the Lord's doing.
Na nikasema hii ni Bwana akitenda.
Without rejection, without rejection, there is no promotion.
Bila kukataliwa hakuna kuinuliwa.
When I accepted this message,
Unapopokea huu ujumbe,
and I took a stand for this message,
nilipochukua ujumbe na kuweka msimamo juu ya ujumbe, familia yangu ilinikataa.
my family rejected me. I cried, I wept.
Nililia, nikaomboleza.
I tried to show them that I love them.
Nilijaribu kuwaonyesha kuwa nawapenda,
But the more they rejected me,
lakini walinizidi kunikataa zaidi.
I couldn't understand at that time,
Singeweza kuelewa kwa wakati huo
why are they treating me like this?
kwa nini wao wananitendea mimi namna hiyo.
I don't have the nature to fight.
Nami sina hasira ya kupambana,
I don't have the nature to be rebellious.
sina hasira ya kuwa mkaidi.
Why are they treating me like this?
Kwa nini wananitendea jinsi hii?
Only years later I understood
Miaka baadaye tu ndipo nilielewa.
they had to reject Joseph
Ilibidi wamkatae Yusufu
so Joseph can be promoted in the palace.
ili Yusufu ainuliwe kule ikulu.
So if you are suffering rejection,
Kwa hiyo kama unapitia Kukataliwa
It is the Lord's doing.
ni Bwana anayetenda hivyo.
God is behind that rejection.
Mungu yuko nyuma ya huko kukataliwa.
God is causing the people to reject you
Ni Mungu anawasababisha watu wakukatae.
because He has a plan for you.
Ni kwa sababu yeye ana mpango kwa ajili yako, ana kusudi kwa ajili yako.
He got a purpose for you. And when you get up there,
Na unapoinuliwa pale, utaangalia chini,
you're going to look down and you're going to be like Joseph.
ndipo utakuwa kama Yusufu,
Father, they didn't know what they was doing.
kwamba hawakujua walichokuwa wanatenda.
All the wrongs they were doing,
Yale mambo yote mabaya waliokuwa wanafanya yalikuwa yananisaidia mimi kusogea, yalikuwa yananisukuma.
they was helping me to move. They were pushing me. If they didn't act,
Kama wasingefanya hivyo,
I would have been in the same place.
ningeendelea kuwa mahali pale pale.
Now, when you get up there, then you're going to say, brother, thank you.
Kwa hiyo unapoinuliwa pale juu, ndipo unaweza kuambia ndugu, asante, asante dada,
Thank you, sister. Thank you for all that you did.
asante kwa yote mliyotenda, mlinipeleka hapa nilipo.
It brought me to where I am. Rejection is the Lord's doing.
Kukataliwa ni Bwana akitenda,
If any one of you that is here under my voice,
na kila aliyepo chini ya hii sauti
and you are being rejected, I just want to remind you, you are accelerating to a higher office.
na mnakataliwa, ninataka tu niwakumbusheni, hiyo inawaendesha kwenda kwenye ofisi ya hali ya juu.
God is taking you to a higher place.
Mungu anawapeleka uwanda wa juu zaidi.
God wants to make you the chief there.
Mungu anataka kuwafanya nyewe muwe watawala pale.
Amen.
Amina.
The cornerstone, the headstone was rejected.
Jiwe kuu la pembeni, jiwe la kifuniko lilikataliwa.
You might be the headstone in your family.
Unaweza ukawa ni jiwe la kifuniko kwa familia yako.
You might be the cornerstone in your family.
Unaweza ukawa ni jiwe la pembeni kwa familia yako.
You might be the Joseph in your family.
Unaweza kuwa Yusufu katika familia yako.
So don't stress.
Kwa hiyo usilazimishe.
You are the one that is going to help them in the end.
Wewe ndiye mtu utakaoenda kuwasaidia mwishoni.
You are the one that they are going to look to in the end.
Wewe ndiye mtu ambao wataenda kukutafuta baadaye.
You're not going to them.
Hutaenda kwao, lakini wao watakuja kwako.
They are coming for you. They are coming for you.
Watakuja kwako.
They're going to look for you.
Watakutafuta.
Leave them now.
Waache sasa, wanafikiri ni sawa, lakini kuna siku inakuja.
They think it's okay, but they're coming one day. Where is my Joseph?
Yusufu wetu yuko wapi?
Where is the one that I gave birth to?
Yuko wapi yule mtu wetu anaye tuliyemkataa?
They are coming.
Kunakuja, wanakuja.
Hallelujah.
Haleluya!
Now listen to what the prophet says.
Sasa sikizeni kile nabii anasema.
Let's read the first quotation.
Hebu tusome nukuu ya kwanza.
Reproach for the cause of the word.
Fedhea kwa ajili ya neno.
We got two quotes there. Reproach for the cause of the word.
Fedhea kwa ajili ya neno.
I never expected to be this kind of person I am.
Kamwe sikuwahi kutarajia kuwa aina ya mtu jinsi nilivyo,
But God made me who I am.
lakini Mungu alinifanya kile nilicho,
And that's what's going to happen to every one of you.
na hilo ndilo linatokea kwa kila mmoja wenu.
He says God sets a time
Anasema Mungu huweka wakati
and a purpose for everything that he does.
na huweka kusudi kwa kila kitu afanyacho.
So anything God does,
Kwa hiyo chochote Mungu afanyacho kina wakati na kina kusudi.
he got a time and he got a purpose. Brother Branham says you must walk within the laws of the word.
Nabii anasema ni lazima utembee katika barabara za neno.
If you're getting married, which time,
Kama unaenda kuoa, olewa kwa wakati, kwa majira.
which season? Is it God's plan?
Eti ni mpango wa Mungu? Sikia amina.
When you do anything out of time,
Unapofanya lolote nje ya wakati,
you're going to have a lot of fusion.
kutakuwa na msuguano.
When you try to force anything,
Unapojaribu kulazimisha kitu fulani, kutakuwa na tatizo.
it's going to be a problem. God has a time for you to get married.
Mungu ana wakati kwa ajili yako kuoa au kuolewa.
He had a time for William Branham.
Alikuwa na wakati kwa William Branham, alikuwa na tarehe
He gave him the date and he told him the girl.
na alimwambia mke msichana.
Now we got the same message.
Sasa na sisi tuna ujumbe ule ule.
Now if we can tell our leader that,
Kama anaweza kumwambia kiongozi wetu namna hiyo, atabidi kukwambia na wewe pia.
I'm sure he can tell you too. He can give you the date.
Na atakupa tarehe.
What time, which date
Tarehe gani, wakati gani wa wewe kuoa au kuolewa.
you must get married. Don't get married out of season.
Usioe au kuolewa nje ya majira.
You will bear off-season fruits.
Utazaa matunda, utalipia matunda ya nje ya majira.
Get married in season.
Oa au olewa katika majira,
On God's time and plan.
katika wakati wa Mungu na majira na mpango.
Right. He says there is nothing,
Anasema hakuna kitu, hakuna kitu
nothing happens accidentally
kinachotokea kwa bahati mbaya
to those who love the Lord
kwa wao wanaompenda Bwana
and are called according to his calling.
na walioitwa kulingana na mwito wake.
Nothing, nothing, nothing can happen to me
Hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu kinaweza kutokea kwa ajili yangu, kwa sababu nampenda Bwana.
because I love the Lord. There is nothing accident by me.
Hakuna kitu cha ajali na mimi.
So when I live on the earth, wherever I go, whatever I do, there is nothing strange.
Kwa hiyo napoishi hapa duniani, popote niendapo, chochote nifanyacho, hakuna kitu cha bahati mbaya au cha kigeni.
If somebody don't greet me, it's fine, I walk on.
Kama mtu hanisalimii ni sawa, nitaendelea,
I don't have a problem with that.
sina shida na hilo.
If somebody take a nail and come scratch my car,
Kama mtu atachukua msumari na kukwaruza gari yangu na kufanya mkwaruzo mkubwa kwenye gari langu, hata simuitii polisi, na mimi naendelea tu, kwa sababu ninajua
make a big line on my car, I'm not getting the police for them. I'm just going on. Because I know all things work together for good to them that love God.
mambo yote hutenda kazi kwa wema kwa hao wanaompenda Mungu.
I want to live in the scripture.
Ninataka kuishi katika hilo andiko.
I want my problems to know.
Nataka matatizo yangu yajue.
I want my sickness to know.
Nataka ugonjwa wangu ujue.
I want everything in the world to know.
Nataka kila kitu ulimwenguni kujua.
I know where I stand.
Ninajua mahali ninaposimama.
Nothing can happen to me unless God knows about it.
Hakuna chochote kitatokea kwangu isipokuwa Mungu anakijua.
And as long as my Father knows,
Na maadamu tu Mungu wangu anajua, mimi nina furaha na hilo jambo.
I'm happy with that. I'm not rejecting nothing.
Si jutii lolote.
There's nothing new.
Hakuna kitu kipya, hakuna kitu cha kigeni.
It is not strange. Everything works
Kila kitu kinafanya kazi kwa ajili ya faida yangu.
in my benefit. Brother, sister, you got a calling in your life.
Ndugu, dada, una mwito maishani mwako.
Your calling is not to just come and sit in the church.
Mwito wako si kuja tu na kukaa kanisani.
You have a special calling.
Unao mwito maalumu.
You have a special calling.
Unao mwito maalumu.
God has to train you through all the patches he takes you.
Mungu hana budi kukufunza katika njia zote anazokupitisha.
Hard times, disappointment, crying, crying.
Nyakati mbaya, kuvunjika moyo, kulia, lakini anakutembeza
But he's moving you to that place that he called you.
kwenda pale mahali alipokuitia.
Not just a church member.
Sio kuwa mshirika tu wa kanisa.
Every part in the body must move.
Kila kiungo katika mwili lazima kitembee.
We are not stillborn babies.
Sisi sio watoto tuliozaliwa tumekufa.
We are born of the Spirit of God.
Tumezaliwa kwa Roho wa Mungu.
We have life in us.
Tuna uhai ndani yetu.
So yeah, you must know that.
Kwa hiyo hapa lazima ujue hiyo.
Nothing happens by chance.
Hakuna kitu kinatokea bahati mbaya.
If you told a sister, I love you.
Kama ulimwambia dada nakupenda,
If the Lord willing, we will marry.
kama Mungu akipenda nitakuoa.
Always use the word, if the Lord willing.
Daima tumia neno Bwana akipenda.
Yes.
Ndiyo
Paul taught us that.
Paulo alitufundisha hilo.
Don't say, I'm coming tomorrow.
Usiseme nitakuja kesho.
If the Lord willing.
Sema kama Mungu akipenda, kama Bwana akipenda nitakuoa.
If the Lord willing, I marry you. But if the Lord not willing, I can't.
Kama Bwana hatapenda siwezi.
So you live like that.
Kwa hiyo ishi namna hiyo.
So suddenly,
Kwa hiyo ghafla
after 2 years or 3 years,
baada ya miaka miwili au mitatu, dada anakuambia, ndugu,
the sister tells you, brother, I am not interested.
mimi sivutiwi na wewe, sivutiwi na wewe.
For you, you know where you stand with the word.
Hapo sasa inabidi usimame na neno,
You don't get disappointed.
sio kuvunjika moyo, sio kukata tamaa,
You don't get discouraged. You don't stop going to church
Hiyo haikufanyi uache kwenda kanisani kwa sababu dada alisema hapana.
because the sister said no. You go right to church.
Nenda kanisani moja kwa moja
Sit down right near where she's sitting.
na ukae karibu na mahali huyo dada alipoketi, na umwambie dada, ningali nakupenda
And you tell your sister, I still love you. Even if you don't marry me.
hata kama hauolewi na mimi.
You're a sister in the Lord.
Hata hivyo wewe ni dada katika Bwana.
There's no accidents there.
Hakuna ajali hapo au bahati mbaya.
There's nothing wrong there, brother.
Hakuna shida hapo ndugu.
The sister is right.
Dada yuko sahihi, sio dada mbaya.
She's not a bad girl. No accidents.
Hakuna ajali bahati mbaya, hakuna bahati mbaya.
No accidents.
Amen.
We are predestinated.
Tumekusudiwa kimbele,
Everything works just right.
kila kitu kinafanya kazi sawa sawa kwa ajili ya hilo,
For that, because he cannot lie.
kwa sababu yeye hawezi kudanganya. Unajua,
If it was raining today,
kama ingekuwa inyeshe leo, ungeenda wewe ungefanyia nini?
what are you going to do? Those who love the Lord will come to church.
Wale wanaompenda Bwana wangekuja kanisani,
Take their umbrellas and everything, they walk, they come.
wangefanya kila wanachoweza kuja waje.
In other words, you prepared for rainy season.
Kwa maneno mengine, inabidi ujiandae katika kipindi cha mvua,
And it is very hot,
na wakati inapokuwa ni joto
you prepare for the summer season.
unajiandaa kwa ajili ya hayo majira.
So you just move as the weather changes, you move.
Kwa hiyo unaenda na hali ya hewa inavyobadilika,
But you got everything prepared for the weather conditions.
lakini unakuwa na kila kitu tayari kwa ajili ya mabadiliko ya hali ya hewa.
The revelation of the word in this day
Ufunuo wa neno kwa siku hii ulitolewa kwako kwa ajili ya maandalizi.
was given to you for preparation. As you travel,
Wale wanaosafiri, hali za dharura zinakuja, matatizo yanakuja,
situations come, problems come, but you still got a hallelujah and amen and hallelujah and amen.
lakini bado unasema haleluya, amina, haleluya na amina.
The revelation of the word prepared you for that.
Ufunuo wa neno ulikuandaa wewe kwa ajili ya hiyo.
So when it comes, you just say, nothing's going to stop me.
Kwa hiyo inapokuja unasema hakuna kitakachonikomesha.
I know where I come from.
Ninajua nilipotoka, najua ninakoenda, hakuna kitakachonizuia.
I know where I am going. Nothing is going to stop me. I'm taking my Bible and I'm going to the house of the Lord.
Ninachukua Biblia yangu na ninaenda nyumbani mwa Bwana.
I will worship the Lord.
Nitamwabudu Bwana katika nyakati nzuri, katika nyakati mbaya, nitamwabudu Bwana.
In good times, in bad times, I will worship the Lord. God created me for His glory, for His honor.
Mungu aliniumba kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya heshima yake.
Hallelujah.
Haleluya!
That's how believers must be.
Hivyo ndivyo waamini wanapaswa kuwa.
Look what he says. Everything works right.
Angalia anachosema, kila kitu kinatenda sawa, kinafanya kazi barabara, kwa sababu hawezi kudanganya.
Because he cannot lie. Go up, brother.
Nenda juu ndugu.
And he said that was so.
Na alisema hilo lingekuwa hivyo,
That everything has its time,
kwamba kila kitu kina wakati wake na majira yake,
its season, and it has its way.
na pia kina njia yake.
Stop for a moment.
Tusimame hapo kwa dakika moja.
Don't do things before time.
Usifanye mambo kabla ya wakati.
Don't act before time.
Usitende kabla ya wakati.
Something needs to be done.
Kitu fulani hakina budi kutendeka.
I need to do this.
Lazima nifanye hii,
But it's not working out.
lakini hakifaulu.
It means it's not time.
Inamaanisha sio wakati wake.
God is telling you, shh,
Ni Mungu anakuambia shh, wakati wake bado.
not yet time. Wait for the right time
Subiri kwa wakati muafaka na majira muafaka,
and the right season. Then everything will work.
ndipo kila kitu kitafanya kazi.
Everything on the earth,
Kila kitu juu ya dunia
it works in the law of God's word.
kinafanya kazi kulingana na sheria ya neno la Mungu.
There is a time for this.
Kuna wakati kwa ajili ya hili, kuna wakati kwa ajili ya lile, kuna wakati kwa hili na kuna wakati kwa lile.
There is a time for that. There is a time for this. There is a time for that. The whole nature
Maumbile yote
is rolling on that.
yanatembea kwa yanazunguka katika hiyo utaratibu.
Now, why do we rush?
Sasa kwa nini sisi tuparamie mambo?
Why do we push
Kwa nini tusukume?
and discourage ourselves
Na tunajivunja moyo wenyewe
and put ourselves in a backslidden condition?
na tunajiweka katika hali mbaya ya kurudi nyuma.
There's a time. There's a time.
Kuna wakati
I remember my friend
ninamkumbuka rafiki yangu ni mchungaji katika ujumbe, lakini ni binamu yangu,
is a pastor in the message, but he's my cousin. He's about my age also.
na yeye umri wake ni kama wangu,
And we love the Lord so much
na tunampenda Bwana sana,
that we leave our families and go into different areas preaching the message.
na kwamba tunaweza kuacha familia zetu na kwenda mahali tofauti tofauti na kuhubiri ujumbe.
And he plays the guitar,
Yeye anapiga gitaa, mimi siwezi hiyo.
and I can't play it. I remember we used to go to the beach,
Tulizoea kwenda kule ufukweni
just two of us,
tukiwa wawili tu, na tulikuwa tunaomba huko, tunaimba nyimbo chache na tunaomba.
and we used to pray. We sing a few songs, then we used to pray. We used to pray the whole night.
Tungeomba usiku kucha.
When I wake up from the floor, I am wet to the dew.
Ningeamka kutoka sakafuni, yani nimeloana umande, lakini tunampenda Bwana.
But we love the Lord. And there were times when I am very tired.
Na kuna wakati ambao tulikuwa tumechoka sana, ningemwambia ndugu yangu aketi chini, na mimi nilale mapajani mwake,
I will tell my brother to sit down. And I will come and lie down on his lap. And he will sing, "Draw me nearer." He'll play nice song.
na angeimba wimbo Bwana vuta, namna hiyo,
And I used to sleep.
nami ningelala.
You know, brother, sister, we've had testimonies upon testimonies.
Unajua ndugu dada, tumesikia shuhuda baada ya shuhuda.
And when it's time for the wedding came,
Inapofika wakati kwa ajili ya harusi,
he was not interested in the wedding.
hakuvutiwa katika harusi.
1 week before the wedding,
Juma moja kabla ya harusi, mama yake alinipigia simu akasema, mwanangu, tafadhali zungumza na rafiki yako,
his mother called me. And she said, "Son, please speak to your friend. His wedding is next week.
harusi yake ni juma lijalo,
And he's not interested in anything.
na yeye hajishughulishi na chochote.
I am running and fixing. This man is not interested."
Yaani mimi nakimbia na kushughulikia na kufanya hivi, yeye hata hajishughulishi.
So he just came and stood there.
Nikaja na nikasimama pale, nikasema, mama, nataka kukuuliza,
He said, "Mama, I want to ask you, did Jesus Christ see that wedding?
eti Yesu Kristo aliiona hiyo harusi?
Did he see who's doing the wedding?
Aliona nani anayefanya katika hiyo harusi?
Did he see what food they are cooking?"
Aliona ni chakula gani walichokuwa wanapika?
His mother said, "Yeah, Jesus could have saw it, but you must work."
Yesu akasema, Yesu anaweza kuwa asingeona, lakini ni lazima huyo atende kazi.
He said, "Mama."
Anaweza kuwa aliiona, lakini lazima afanye kazi.
Ndio hivyo nimesema. Tuendelee.
He said, "Mama, I can't change anything.
Akasema, mama, siwezi kubadilisha chochote.
This wedding is a vision.
Hii harusi ni ono.
Who's supposed to buy the oil and rice?
Yule aliyeonekana katika ono anunue, atanunua mchele na mafuta.
God will tell them to buy the oil and rice.
Mungu atamwambia anunue mafuta na mchele.
Who's supposed to put the curtain in the hall?
Aliyeonekana kuweka mahema,
God is going to tell them to put that curtain.
watakaoweka mapazia, Mungu atawaambia waweke mapazia.
This wedding of ours,
Hizi harusi zetu
God already saw it.
Mungu aliiona tayari.
Now, the wedding took its place exactly.
Hii harusi ilitendeka barabara.
The brother never stopped the work of the Lord to do anything in the church.
Yule ndugu hakuacha kazi ya Bwana na kufanya chochote kinachohusiana na hiyo harusi.
We just continued preaching in the villages and everywhere.
Sisi tuliendelea kuhubiri vijijini na kila mahali.
On that wedding day,
Siku ya harusi asubuhi ananiambia, hey ndugu,
in the morning, he's telling me, "Hey, bro, I need to buy a shoes for that girl.
nataka kununua viatu kwa ajili ya huyo dada,
Can you take me quickly to the
unaweza ukanikimbiza haraka dukani?
I said, "You see what Mama said?
Nikasema, unaona mama alichosema?
You're supposed to buy the shoe long time."
Ilibidi ununue viatu zamani.
What I'm trying to draw your attention, everything about your life
Najaribu kuvuta usikivu wenu. Kila kitu kuhusu maisha yako
is planned, organized, and it's set out.
kimeshaigizwa, kimeshatengenezwa na kuwekwa tangu wakati ulipofika hata wakati utakapoondoka.
From the time you arrived here till the time you leave here, God prepared everything.
Mungu ameandaa kila kitu.
You just need the baptism of the Holy Ghost
Wewe unahitaji
One step at a time.
Na unaanza kwenda hatua moja kwa wakati.
Everything, there is a time, there is a season.
Kila kitu kina wakati na kuna majira.
Don't push.
Usilazimishe.
If your son is not working,
Kama mtoto wako hafanyi kazi au binti yako hafanyi kazi, unampigia makelele kila siku, nenda katafute kazi, nenda katafute kazi,
or your daughter not working, and you shout every day, go look for a job. Go look for a job. They are also fed up of hearing you that.
na wenyewe wanachoshwa kukusikia hayo makelele.
You got a message.
Unao ujumbe, kuna wakati
There is a time and there is a place for him to get a job.
na kuna mahali pa wewe kupata kazi.
Just keep quiet. Keep quiet.
Wewe nyamaza tu kimya, naomba wakati mwafaka ukifika, Mungu atakuongoza
And just pray. On the right time, God will navigate this boy. Everywhere you can't get job,
mahali popote utakapopata kazi, lakini Mungu atakuongoza
but God will navigate him. And he'll take him to the right place.
na atakupeleka mahali sahihi, na wakati unafika pale watakuchukua tu mara moja.
And the moment he gets there, they'll just take him one time. Everything is organized.
Kila kitu kimepangiliwa.
When you get the Holy Ghost, prophet says, once you receive the Holy Ghost,
Unapopata Roho Mtakatifu, Nabii anasema mara unapopokea Roho Mtakatifu,
everything that you need in this life
yote unayohitaji katika maisha haya
and the life to come
na maisha yajayo
is already in the Holy Ghost.
yote yako tayari ndani ya Roho Mtakatifu.
Brother, when you get the Holy Ghost, you got rest.
Ndugu, unapopata Roho Mtakatifu umepata pumziko.
Everything works right.
Kila kitu kinafanya kazi sawa sawa katika mstari wa Bwana.
He cannot lie. God has a time and a season, and He has a way.
Mungu ana majira, ana wakati na ana njia yake.
God is behind every move.
Mungu yuko nyuma ya kila msogeo.
And sometimes you think that everything is going wrong.
Na wakati mwingine wewe unawazia mambo yanaenda mrama.
It is up to us.
Hilo liko juu yetu.
Those things are put upon us,
Hayo mambo yanawekwa juu yetu.
trials and wonderings.
Majaribu na masumbufu.
You know what? Everything is going wrong.
Unaona kila kitu kinaenda kombo.
Ain't nothing is going right.
Hakuna kitu kinachoenda sawa sawa.
You start wondering, hey, what happened?
Unaanza kutatanika. Kitu gani kimetukia?
Where did I go wrong?
Wapi nilimekosea?
What did I do?
Nimetenda nini?
What did I say?
Nilisema nini?
Why I'm in this position?
Kwa nini nipo mahali hapa?
Brother Branham says there is nothing going wrong.
Ndugu Branham anasema hakuna kitu kinachoenda mrama.
So as a believer, when you hit a spot like that,
Kwa hiyo kama mwaminio, unapofika mahali pa jinsi hiyo,
prophet already prophesying
nabii tayari alishatabiri na kukuambia
and telling you nothing is going wrong.
hakuna kitu kinaenda kasoro,
Because he knew you're going to come here.
kwa sababu alijua kwamba ungefika hapo.
You're going to come to this place.
Hauna budi kuja hapo mahali.
There's nothing going wrong.
Hakuna kitu kinachoenda kasoro.
It's testing to see how we will react on that action.
Yaani anakujaribu kuona utatendaje juu ya hilo jambo.
Every action has a reaction.
Kila kitendo kina mwitikio wake.
Nothing's going wrong.
Hakuna kinachoenda kasoro.
Let's live what the prophet is teaching us.
Tusiondoke kwa kile nabii anachosema.
Let's stand right here.
Hebu tusimame papa hapa.
There's nothing going wrong in my life.
Hakuna kitu kinaenda kombo maishani mwangu,
Because I got word from God.
kwa sababu ninalo neno kutoka kwa Mungu.
William Branham was a voice of God.
William Branham alikuwa ni sauti ya Mungu.
He told me, when you come to places like this,
Aliniambia, unapokuja katika sehemu kama hizi, kumbuka hakuna kitu kilicho mrama.
remember nothing is wrong. God is behind that.
Mungu yuko nyuma ya hiyo.
As long as God is behind,
Na maadamu tu Mungu yuko nyuma ya hiyo, hakuna kitu kilicho kasoro.
there's nothing wrong. It looks wrong. It looks wrong, but it's not wrong.
Kinaonekana kasoro, lakini hakiko kasoro.
I want to believe the word.
Lazima niamini neno.
It's not wrong.
Hakuna kitu kilicho kasoro.
The word says it's not wrong.
Neno linasema hakiko kasoro.
The devil says it's wrong.
Shetani anasema kiko kasoro.
My mind tells it's wrong.
Akili yangu inaniambia kiko kasoro.
But the word says it's not wrong.
Lakini neno linasema sio kasoro.
I rather stand with the word.
Ni lazima nidumu na neno.
The attribute Son of God
Mwana mwenye sifa ya Mungu anadumu na neno, sio kile unachoona.
stands with the word, not what you see. Are you If tomorrow something's going wrong,
Kesho, kama kesho kitu fulani kinaenda mrama, hakuna kitu kitakachoenda mrama.
there's nothing going wrong. Your life is programmed.
Maisha yako yameratibiwa
From birth to 7 years,
kuanzia kuzaliwa mpaka miaka 7, miaka 7 mpaka 14, 14 mpaka 21, 21 mpaka 28, 28, 35.
from 7 to 14, from 14 to 21, 21 to 28, 28 to 35. Prophet says every 7 years you have a life change.
Nabii anasema kila baada ya miaka 7 kuna mabadiliko ya maisha.
Are you living in the laws of the world?
Eti unaishi katika kanuni za neno.
Every 7 years there's a change.
Kila baada ya miaka 7 kuna badiliko.
You can't expect change before the 7 years.
Huwezi kutazamia badiliko kabla ya miaka 7.
So if you are 21
Kwa hiyo kama una miaka 21
and you're coming to 21,
na unakuja kwa 21,
you're going to get a change.
ukiwa unatoka kwenye 21 kwenda 22 kuna badiliko.
Lot of things around you will change
Mambo mengi kukuzunguka yatabadilika
because you're entering the next age.
kwa sababu unaingia kizazi kingine,
And you stay like that for 7 years.
na utadumu katika hiyo hali kwa miaka 7,
And the next change will come the next 7 years.
na badiliko lingine litakuja miaka 7 mingine.
I know who I am.
Ninajua kile nilicho,
I know what is happening with my life.
najua kinachotukia na maisha yangu,
I know I'm 65 now.
najua kwamba na miaka 65 sasa, ninaingia miaka 66,
I'm entering 66. But I know when my next change will come.
lakini najua badiliko langu lijalo litakuwa lini.
I can't get the change before the time.
Siwezi kupata badiliko kabla ya wakati.
I stay here.
Ninasimama hapa,
And I move in the 7 years.
naendelea katika hiyo miaka 7.
Whatever needs to be done.
Sorry.
Whatever needs to be done.
Kile chochote kinachotakiwa kufanyika kinakaa tu katika hiyo miaka 7.
I just stay in the 7 years. But I know the next 7 years, there's another change coming.
Lakini najua miaka 7 mingine kuna badiliko lingine linakuja.
I don't know what the change is, but I know the change is coming.
Sijui badiliko ni nini, lakini najua badiliko linakuja. Hivyo ndivyo ninavyoishi maisha yangu
According to the spoken word.
kulingana na neno lililonenwa.
If I didn't get a job in this 7 years,
Kama sikupata kazi katika hii miaka 7, pengine miaka 7 ijayo nitapata kazi bora zaidi.
maybe the next 7 years, I'll get a better job. All that I lost here, I will gain there.
Yale niliyoyapoteza hapa ninaweza kuyapata pale.
Nothing is wrong.
Hakuna kitu mrama.
Brother, sister, live in this prophet's message.
Ndugu dada, ishi katika ujumbe huu wa nabii.
Life will become so easy.
Maisha yatakuwa rahisi sana.
You won't stress, you won't strain.
Hautapata msongo, hautachanganyikiwa.
Paragraph 94.
Kifungu cha 94.
You always have to stand this reproach
Daima lazima ustahimili hii fedhea
in order to give your testings. In order to give your testings.
ili ikupe majaribio yako.
Every man that comes to Christ
Kila mtu amjiaye Kristo
must be first child trained.
lazima apate funzo la mwana.
Every man, not every child.
Kila mtu, sio kila mtoto.
Every man, not a child.
Kila mtu, sio mtoto.
Every man, a big person, when he comes to Christ, we must train him like a child.
Kila mtu ni mtu mzima. Anapokuja kwa Kristo lazima apate mafunzo ya mtoto mdogo.
We must teach him to behave like a child.
Lazima tumfundishe atende kama mtoto.
We must teach him to accept correction.
Lazima tumfundishe kukubali kusahihishwa.
You think it's hard for a big man to behave, train him like a child?
Unafikiri ni kazi ngumu kwa mtu mzima kufundishwa kama mtoto?
A big man will say, I'm not a child, I'm not a child.
Mtu mzima anasema mimi sio mtoto, mimi sio mtoto.
I'm 40 years old.
Na miaka 40.
But we have to train you as a child
Lakini lazima tukufunze kama mtoto
for the purpose that God has ordained you for.
kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu amekukusudia.
See, you have to be trained
Kwa hiyo lazima ujaribiwe
for your placing and position
ili uwekwe mahali pako na sehemu yako
that God has ordained for you.
ambayo Mungu aliiandaa kwa ajili yako.
But you can't go there without training.
Huwezi kwenda pale bila mafunzo,
And this is child training.
na haya ni mafunzo ya kitoto.
We have to spoon feed you.
Lazima tukulishe kwa kijiko.
And remember, if you can just keep quiet,
Na kumbuka, kama utanyamaza tu kimya,
when you are Getting trained, somebody's training you.
Wakati unapofundishwa, mtu fulani anakufunza.
Just remember, if you can just keep quiet.
Hebu kumbuka, kama tu unaweza kukaa kimya, usilalamike, usiseme ni ngumu.
Don't complain. Don't say it's hard. Don't say the pastor is on me now.
Sema mchungaji yuko juu yangu sasa.
The pastor is training you.
Mchungaji anakufunza.
Just keep quiet.
Wewe kuwa tu kimya.
Don't go home and say, Mama, I don't think I'm going to church tomorrow.
Usiende nyumbani useme mama, asifikiri kama nitaenda kanisani kesho.
The deacon is hard on me.
Mashemasi wamekuwa wakali juu yangu.
Do you know why they are hard on you?
Eti unajua kwa nini wao ni wakali juu yako?
Because the deacon sees a product in you
Kwa sababu shemasi anaona kuna bidhaa ndani yako
that can be used for the glory of God.
ambayo itatumika kwa utukufu wa Mungu.
He can see something that you can't see.
Anaona jambo ambalo wewe huwezi kuona.
One day, when you grow up, you will shake the deacon's hand
Siku moja utakapokuwa utampa shemasi mkono na kumshukuru kwa kuwa mkali sana kwako.
and thank him for being so hard on you. Right. Remember, if you can just keep quiet.
Kumbukeni, kama unaweza kunyamaza tu kimya,
Remember, if he has called you for this,
kumbuka kama amekuitia wewe juu ya jambo hili,
there is nothing that can keep it from happening.
hakuna kitu kinachoweza kufanya hilo jambo lisitukie kwako.
Brother, you think you're coming and interpreting and interpreting and interpreting. Do you see your future?
Wewe ndugu, umekuja hapa umetafsiri na kutafsiri na kutafsiri, umeona kinachokuja mbele?
Do you think God is training you for nothing?
Unafikiri Mungu anakufundisha tu bure?
Everybody see you interpreting, interpreting.
Kila mtu anakuona unatafsiri, unatafsiri.
And sometimes you're with the pastor, then you get lost.
Na wakati mwingine mchungaji anaenda huku na unapotea,
Then I must bring you to where I am.
na unarudi, anakurudisha mahali alipo,
Then we run and run and run, then you get lost.
na tunaenda tunaenda tena unapotea.
Are you aware that God is preparing you?
Ni Mungu anayekuandaa hivyo.
Are you aware He's training you?
Hivyo ndivyo Mungu anavyokufunza.
Are you aware that He got a sister ready for you?
Na anajua Mungu ameandaa binti kwa ajili yako.
Everything is set in order.
Kila kitu kinawekwa katika utaratibu.
You just need to keep going.
Endelea tu kusonga mbele.
Just before the placing and position,
Kabla ya kuwekwa mahali pako na sehemu yako,
everything will fall in order.
kila kitu kitaangukia mahali pake.
That is to every son and daughter.
Kwa hiyo kila mwana na binti,
He says there is not enough devils in torment,
hakuna mapepo ya kutosha kuzimuni.
but what God's word will be made manifest. What God's word?
Hakuna pepo wa kutosha kuzuia mpaka neno la Mungu litakapo, ili neno la Mungu lisidhihirishwe.
You are born for a purpose,
Umezaliwa kwa kusudi
and nobody can take your place.
na hakuna mtu wa kupachukua mahali pako.
You are born for a purpose, and nobody can take your place.
Umezaliwa kwa kusudi na hakuna atakayechukua mahali pako.
Brother, every time you walk around,
Ndugu, kila wakati unapotembea
you mustn't worry what the people say.
usijali watu wanasema nini.
You mustn't worry about what the people's idea is.
Usichukue mawazo ya watu.
You are born with a purpose, and nobody can take your place.
Umezaliwa na kusudi na hakuna anayechukua mahali pako.
Young lady, you are born with a purpose.
Binti, umezaliwa kwa kusudi, hakuna atakayechukua mahali pako.
Nobody can take your place. God chose you as the best girl
Mungu amekuchagua wewe kama binti bora,
to be the best singer.
kuwa mwimbaji bora.
Nobody can take your place.
Hakuna atakayechukua mahali pako.
If God chose you to be an amen in the church, nobody can say amen better than you.
Kama Mungu alikwambia kuwa amina kanisani, hakuna atakayesema amina bora zaidi yako.
It is a place nobody can take.
Kama ni mahali, hakuna atakayechukua.
Hear what he says.
Hicho ndicho anachosema.
When my time is over and the Lord takes me away, he'll raise another brother like me
Wakati wangu utakapoisha na Mungu akanitwaa, atainua mtu mwingine kama mimi,
to stand here in my shoes and to preach like Pastor Chris.
asimame katika viatu vyangu na kuhubiri kama mchungaji Chris.
Because while I am preaching, God is training people.
Kwa hiyo, kwa sababu wakati ninapohubiri, Mungu anafunza watu.
While Brother Branham was preaching, he says right now,
Wakati ndugu Branham alipokuwa anahubiri, alisema sasa hivi
God is training men
Mungu anafunza watu
to take the forefront later.
kuchukua mstari wa mbele wa vita.
Right now, God is training men.
Sasa hivi Mungu anafunza wanaume.
We couldn't see that, but I was one of them.
Usingeona hilo, Lakini nilikuwa mmoja wao.
I was listening to the tapes.
Nilikuwa nasikiliza kanda, nilikuwa nasoma vitabu.
I was reading the books. God was training me that when William Branham die and go out, it's our turn to come in the front now.
Mungu alikuwa ananifunza. Na ndugu Branham alipokufa na kuondoka, sasa nimeingia mstari wa mbele sasa.
We were trained under the Malachi 4.
Na nilikuwa nimefunzwa na Malaki 4.
We were trained to call black black and white white.
Tulifundishwa kuita nyeusi nyeusi na nyeupe nyeupe.
We were trained not to compromise.
Tulifundishwa tusipatane.
We were trained to look for the bride.
Tulifundishwa kutafuta bibi harusi.
So when I see young brothers growing up,
Kwa hiyo napoona vijana wanaibuka,
and I see young sisters growing up,
naona wasichana wakiinuka,
and I see the brothers are working for the Lord,
na nikaona wandugu wanatenda kazi kwa ajili ya Bwana.
and I see the sisters are taking the mic and they're singing.
Kiona wadada wanachukua kipaza sauti na kuimba, nasimama namna hii nasema, oh.
I just turn like this and look at all my old friends.
Ninaangalia marafiki zangu wa zamani,
Oh, Brother William Chadai, all the pastors here.
jinsi ndugu William Chidai na wahudumu hapa,
I say our time is up now.
nasema wakati wetu unaisha sasa, tunamalizia kazi yetu sasa.
We finish our work now. You can see the new generation coming.
Tunaona kizazi kipya kikija,
You can see the new church coming.
ukiona kanisa jipya likija,
You can see the Miriams and Joshua.
ukiona kina Kalebu na Joshua, tukiwaona wakiingia wao sasa, sisi tunaanza kurudi nyuma kidogo na kuwaacha waende na kuwaunga mkono na kuwaambia songa mbele ndugu, songa mbele wadada,
You can see them surfacing now. We just pull back a little bit and we allow them. We support them. We say, come on, brothers. Come on, sisters. You're going to take the church across now.
endeleeni sasa, mtatuvusha.
We don't sit with jealousy, man.
Sio kuwa na wivu.
We don't have malice in our hearts.
Hatuna vinyongo katika mioyo yetu,
The gospel is an eternal thing.
kwa sababu hilo ni jambo la milele.
When we go off, others will run that.
Tunapotoka nje, wengine wataendeleza.
He says you might have impersonators and everything,
Unaona kuna uigizaji na kila kitu,
but they'll never take your place.
lakini hawatachukua mahali pako.
There's a lot of impersonation about me.
Kuna uigizaji mwingi juu yangu,
There's a lot of people impersonating you, but they can't take your place.
na kuna watu wengi wanakuigizia, lakini hawawezi kuchukua mahali pako.
Your place is your place.
Mahali pako ni mahali pako, hakuna anayeweza kuchukua.
Nobody can take your place. If they try to take your place,
Akijaribu kuchukua mahali pako, hawezi kutenda kazi, watashindwa.
they can't do the job. They are going to fail. Your place is your place.
Mahali pako ni mahali pako.
If God anoints you, somebody else acts like they anointed,
Kama Mungu amekutia mafuta, mtu mwingine ataigiza kama ametiwa mafuta, lakini hawajatiwa mafuta.
but they're not anointed. They are acting like they anointed, but you are anointed.
Wanatenda kama wamepakwa, lakini wewe umetiwa mafuta.
So there is an impersonation to everything.
Kwa hiyo kuna uigizaji kwa kila kitu.
Brother Branham said, be what you are, not what somebody else is.
Ndugu Branham anasema kuwa kila ulicho, usiwe mtu mwingine, kuwa kila ulicho.
Be what you are. Be the person that you are. Don't act somebody else.
Kuwa kila ulicho, usiigize mtu mwingine.
Nobody can take my place.
Hakuna mwingine atachukua mahali pangu.
When Pastor Chris Naidoo died,
Wakati Chris Naidoo anapokufa,
the page of his life is turned over.
ukurasa wa maisha yake unafunikwa.
Then there's another man to stand there.
Sasa kuna mtu mwingine wa kusimama.
My time was over.
Wakati wake umeisha, kazi yangu ilishafanywa, na nimeweza kusikia mwito ukiita.
My work was done. And I can hear the roll call. When I move off, God's got another man there.
Napoondoka, Mungu anaita mwingine,
Under this ministry, you're training another man.
na hii huduma inafunza mtu mwingine.
So every time preachers are preaching, remember God is training somebody.
Kwa hiyo kila wakati wahubiri wanapohubiri, kumbukeni Mungu anafunza mtu mwingine.
God is training somebody.
Mungu anafunza mtu mwingine.
We serve a purpose here.
Tuko kwa ajili ya kusudi hapa.
Nobody can take my place.
Hakuna anayechukua mahali pangu.
And because I know my place and I know my calling, I preach the way I do.
Na kwa sababu najua mahali pangu, najua mwito wangu, ninahubiri namna ninavyohubiri, kwa sababu nimewekwa mahali pangu.
Because I'm placed in my position. God's word will triumphant.
Neno la Mungu litashinda, haliwezi kushindwa.
It cannot fail. There is where every Christian ought to stand.
Hapo ndipo mahali kila Mkristo apaswa kusimama,
Knowing that trials will come.
akijua kwamba majaribu yatakuja.
It will seem in every way to you. It will seem in every way to you.
Itaonekana kila namna kwako.
But remember, God had a purpose, and it all worked out right.
Lakini kumbuka, Mungu ana kusudi na litatenda kazi barabara.
You know, brother, sister, I come a hard way to where I am.
Unajua ndugu, nimepitia njia ngumu kufikia nilipo.
I was not just an overnight preacher.
Sikuwa tu mhubiri wa usiku mmoja, yani nalala naamka mhubiri.
God had to squeeze everything out of me.
Mungu ilibidi akamue kila kitu kitoke.
That's why I am what I am today,
Hiyo ndiyo sababu niko kile nilicho leo, kwa neema ya Mungu.
by the grace of God. I remember there was a time in the year 2000, 2002 somewhere.
Nakumbuka kulikuwa na wakati hapa mwaka 2000, 2002.
You know, I always wondered that John was in the Isle of Alcatraz for 2 years.
Unajua, nilikuwa nashangaa kwamba Yohana alikuwa kwenye kisiwa kile cha Patmo kwa miaka 2.
We just read.
Tulisoma tu.
Did you go there?
Eti ulienda pale?
Are you supposed to go there? You're supposed to go there.
Unatakiwa kwenda pale.
The prophet says you're an astronaut.
Nabii alisema wewe ni mwanaanga.
So you should go to the Isle of Alcatraz
Kwa hiyo lazima uende kwenye kisiwa hicho cha Patmo
and see some of the things that are not recorded in the Bible.
na uone baadhi ya mambo ambayo hayajarekodiwa katika Biblia.
This is what you call reading between the lines.
Hicho ndicho tunachoita kusoma katikati ya mistari.
There are unwritten things that's in the Bible.
Kuna mambo ambayo hayajaandikwa katika Biblia.
Like the thunders, it's an unwritten word.
Kama vile ngurumo ni maneno yasiyoandikwa, lakini yako katika neno.
But it's hidden in the word. Got something to do with the word.
Yana jambo fulani la kufanya na neno.
So when you go to the Isle of Alcatraz
Kwa hiyo unapoenda katika hicho kisiwa cha Patmo
and you see what the brother had to go through,
na uone yale mambo ambayo wandugu inawapasa kuyapitia,
the gospel becomes so real.
Injili inakuwa halisi sana.
When Brother Branham says the revelation of the seven seals
Wakati ndugu Branham aliposema ni ufunuo wa mihuri saba
makes the Bible new to you,
inayofanya Biblia iwe mpya kwako,
you just read Paul was killed.
unasoma tu kwenye Biblia, Paulo aliuawa,
Peter was turned upside down and crucified.
Petro alisulubiwa juu chini.
That's all.
Ni hivyo tu.
So they just took Peter and turned him and crucified him.
Kwa hiyo tu walimchukua Petro na kumgeuza juu chini wakamsulubisha.
Did you go there and see how it happened?
Eti ulienda pale na ukaona jinsi ilivyotukia?
And everybody, some of them were screaming, amen, and others were crying.
Na wengine walikuwa wanasema amina, wengine wanalia.
Did you go there and see?
Ulienda pale na ukaona,
Then the picture becomes real.
na ile picha inakuwa halisi.
That's what we're supposed to do.
Hicho ndicho tunachopaswa kufanya.
Any message Brother Branham preached,
Huu ujumbe ndugu Branham aliohubiri,
you hear in Satan's Eden.
unamsikia anasema Edeni ya shetani,
And I saw the devil doing that.
na nilimuona shetani akifanya hiyo, na nilimuona mwanamke akifanya hivyo.
And I saw the woman doing that. How did he see if he never got there?
Sasa alionaje kama hakwenda?
You must go there right to the scene.
Lazima uende katika hilo tukio hilo.
And then you see the picture. Oh, okay.
Sasa unaona picha yote, unasema aha, kuna Farisayo hapa, kuna Sadukayo hapa, oh, namuona Kayafa pale.
There's a Pharisee here. Oh, there's a Sadducee here. Oh, I see Caiaphas there. Just reading was turned into a vision.
Huku kusoma kuna kupeleka kwenye ono.
So in those years, for 3 years,
Kwa hiyo katika hiyo miaka mitatu
later on it was like God took me
baadaye ilikuwa ni kama Mungu alinitwaa
and he put me in a room.
na akaniingiza katika chumba
And he called all hell
na akaita kuzimu yote inishughulikie.
to deal with me. Brother, as long as I live,
Ndugu, maadamu tu kwa kadiri tu ninavyoishi,
I will never forget what I went through for 3 years.
kamwe kamwe sitasahau niliyopitia ndani ya ile miaka mitatu.
Not 3 hours, 3 years.
Sio masaa matatu, miaka mitatu.
I cried.
Nililia, niliomboleza.
I wept. My mind was only running backwards.
Akili yangu ilikuwa inazunguka mbele na nyuma.
I was born in a family very poor.
Nilizaliwa katika familia masikini sana.
We were 9 Children.
Tulikuwa watoto 9.
We only had 2 beds to sleep.
Tulikuwa na vitanda viwili tu vya kulala.
One sleep this way, another one sleep that.
Mwingine analala upande hivi, mwingine hivi, mwingine hivi.
And I was the only child.
Na mimi ndo nilikuwa mtoto pekee.
My parents put me to stay with a family here,
Wazazi waliniweka nikae na familia.
and a family there, and a family there.
Na familia, walikuwa wananiweka nikae na familia hii na familia ile na familia nyingine.
I was treated so bad.
Nilikuwa natendewa vibaya sana.
I was crying and crying.
Kwa nalia na kulia na kulia.
I went to my mom.
Nilienda kwa mama yangu, niliketi chini naye.
I sat down with her. And I said, Mom, did you really give birth to me?
Nikasema, mama, eti kweli wewe ulinizaa?
Am I really your son?
Eti mimi kweli ni mwanao?
Because I'm not treated like your son.
Kwa sababu sitendewi kama mwanao.
My mind was just...
Akili yangu ilikuwa tu ina.
And I remember one day, my daughter was about 18 or 19 that time.
Na nakumbuka siku moja binti yangu alikuwa na miaka kama 18 au 19,
I was just passing through the lounge to leave.
na tulikuwa tunapita
She came by the door and she grabbed me.
kwenye corridor, na akaja akanikumbatia.
And she said, Daddy, tell us what's wrong.
Na akasema, baba, tuambie nini shida?
What is happening with you?
Kitu gani kinakupata?
She was shaking me.
Alikuwa ananitikisa.
Daddy, I love you.
Baba nakupenda.
Daddy, I love you.
Baba nakupenda.
I stood there.
Akasimama pale.
Everybody was crying.
Kila mtu alikuwa analia.
Wife is crying, children are crying.
Mke analia, watoto wanalia, na huyu dada analia pia.
And this girl is crying too. Then I cried because I was on a fraction of losing my mind.
Na mimi nikalia. Nilikuwa nimefikia mahali pa kurukwa na akili, kwa sababu sijui kitu kilicho mrama.
Because I don't know what is going wrong. If Brother Kambaraj gave me his car to go to Dar es Salaam,
Kama ndugu Kambarage angenipa gari lake niende Dar es Salaam,
I'm halfway, the car is burning.
njiani tu gari lingeharibika, lingeungua,
I don't know what happened to the car. Another person I'm meeting accident.
na labda mtu mwingine ningefanya ajali.
But I was going through a hard time.
Ndugu, nilikuwa napitia wakati mgumu.
My children asked me, Daddy, did you sin?
Watoto wangu wanauliza, baba, ulitenda dhambi?
I said, I'm finished with sin. Many, many.
Nikasema nimemalizana na dhambi miaka mingi.
What did you do, Daddy?
Sasa umefanya nini?
My mind is running.
Akili yangu inazunguka.
I took this child and I said, let's go to Daddy's prayer room.
Nikachukua huyu mtoto na nikasema twende kwenye chumba cha maombi cha baba.
And we went to the prayer room.
Na tulipoenda chumba cha maombi, nilimketisha, nikasema, mpenzi, uliniambia unanipenda.
I made her sit down and I said, sweetheart, you told me you love me. That's the thing I'm looking for.
Hii kuna jambo ninalolitazamia.
That's what I'm wondering the world hasn't got.
Hicho ndicho ninachoshangaa kwamba ulimwengu haujui.
I met millions of people.
Nimekutana na mamilioni ya watu, lakini kile ulichosema sio kweli.
But what you say is not true. You know for a fact that Daddy don't like to use a white shirt with a mark on it.
Unajua kiukweli kwamba baba hapendi kuvaa shati jeupe lililo na doa.
You know I don't like it.
Unajua sipendi hiyo.
But many times you iron my shirt and you went to church.
Na lakini mara nyingi unanyosha shati langu na tunaenda kanisani.
When I came out of the prayer room,
Nilipotoka kwenye chumba cha maombi, niliona doa pale, nikalia.
I saw the stain there. I cried. Does Anna really love me?
Eti kweli Ana ananipenda?
I wore that shirt.
Nilivaa hilo shati, nikaja na nikahubiri, na Mungu alikupaka mafuta.
I came and I preached. God anointed you. You was dancing in the presence.
Ulikuwa unacheza katika uwepo, ulifurahia utukufu wa Mungu.
You enjoyed the glory of God. But did you know Daddy cried before he came?
Lakini unajua kwamba baba alilia kabla ya hujaja?
She said, no. I said, that's what I'm looking
Akasema hapana. Sema unaona kile ninachotafuta?
for. I'm looking for somebody that got this love.
Natafuta mtu fulani ambaye ana huu upendo.
I can't find it in human beings.
Siwezi kuupata ndani ya watu.
I am preaching.
Ninahubiri, ninazungumza, siwezi kupata hichi kitu.
I'm talking. Can't find this thing. There's no fault in this love.
Hakuna kosa katika huu upendo.
But I was going through pages and pages.
Nilikuwa nafungua ukurasa kwa ukurasa, ukurasa kwa ukurasa.
Eventually,
Hatimaye
I landed to the mountains to pray.
nilitua mahali kwenye milima kuomba.
Before God, I say this.
Mbele za Mungu nilisema,
I was carrying the burdens of the world on my shoulders.
nimekuwa nikibeba mizigo ya ulimwengu mabegani mwangu, na ninapoenda milimani,
And when I got to the mountains, I actually felt when I raised my hands to dedicate the place,
ninapoinua mikono yangu kupaweka wakfu pale mahali,
somebody did this
mtu fulani alifanya
while I was praying with the brother.
ni wakati nilipokuwa naomba na ndugu,
3 years was gone.
miaka kama vile upepo ulipuliza hiyo.
Wind blew it away. So we started praying,
Amen.
Kwa hiyo tukaanza kuomba,
listening to the voice of the prophet.
kusikiliza sauti ya nabii.
At Friday night,
Ijumaa jioni
maybe about 2, 3 in the morning,
kama
Saa 2 au saa 3 asubuhi. Saa 2 saa 9 usiku.
saa 8 au saa 9 alfajiri
we are leaving Saturday, and Friday morning about 2 or 3 in the morning,
tunaondoka Jumamosi, Ijumaa ya wiki inayofuata asubuhi niliona haya maono.
I saw this vision. I saw a building shaped in a T.
Niliona jengo lina umbo la herufi T
And the door is that side.
na mlango huko upande ule.
All the pastors are going into the building.
Wachungaji wote wanaingia kwenye hilo jengo,
They are going to get souvenirs from Brother Branham.
wanaenda kupata miaka 7 kutoka kwa ndugu Branham.
Miaka 7.
Brother Branham is going to come and give all the pastors souvenirs.
Ndugu Branham anakuja na kuwapa hao wachungaji kila mmoja miaka 7.
So I'm standing outside the building, and I'm a young man, and I'm complaining.
Kwa hiyo mimi nimesimama nje ya jengo na nilikuwa tu ni kijana na ninalalamika.
I'm saying I can't go inside there.
Nasema siwezi kuingia ndani.
Every pastor that I know that is in the message was entering the building.
Kila mchungaji ambaye nilikuwa namjua katika ujumbe alikuwa anaingia.
Even those who died, I saw them entering the building.
Hata wale waliokufa.
Hata wale waliokufa walikuwa wanaingia kwenye huo mlango.
So I'm standing out and I'm complaining. I'm saying, the Brother Branham don't know me. He only know this pastor.
Kwa hiyo nilikuwa nalalamika kwamba ndugu Branham hanijui mimi, anawajua tu hao wachungaji wengine.
So this other part of the building was like this.
Kwa hiyo kulikuwa kuna sehemu nyingine ya jengo ambayo ilikuwa imekatisha hivi.
There was nice smell coming from here.
Kulikuwa na harufu nzuri inatokea pale.
So I said, okay, I can't go there.
Nikasema kwa hiyo naweza kwenda hapo
Let me see what smell in this building.
nione hii harufu nzuri ni nini.
When I went there, I see a tables are set there.
Nilipoenda pale nilikuta meza zimepangwa.
Seemed like when they get the souvenirs,
Ikaonekana kama wale waliopata miaka 7, wote waliopata miaka 7 walikuwa wanakuja hapa.
they're all coming here to come and sit down and eat.
Wanakuja kuketi na kula.
So I'm complaining.
Kwa hiyo mimi nalalamika.
I'm saying, brother.
Anawajua tu hao ndugu.
Then in this building here, Brother Branham's T4 truck was parked there.
Sasa katika hilo jengo hapa,
Gari ya ndugu Branham
T4 truck.
okay. Lile gari la ndugu Branham la muundo wa T Ford lilikuwa hapo.
I don't know who this brother is.
Najua hawa wandugu ni akina nani.
But he came to the truck and he said, Brother Chris, I got something here that Brother Branham left for me.
Lakini wamekuja kwenye hilo gari na kusema, ndugu Chris, nina kitu fulani hapa ambacho ndugu Branham alikubakishia.
I want to take it.
Nataka kukitwaa.
So what Brother Branham did? Okay, thank you, brother. God bless you. God bless you, Pastor. What Brother Branham did, he took a toolbox, tool with all the spanners,
Kila ndugu Branham alichofanya, alichukua mfuko wa vifaa na akaweka juu ya lile gari.
and he placed it on the truck. Underneath the toolbox,
Chini ya lile box la vifaa kulikuwa kuna shilingi za almasi.
there was diamond coins. Diamond coins.
Shilingi za almasi
It was all placed there, and he put the toolbox there.
zilikuwa zimewekwa pale mahali na box la vifaa limewekwa juu yake.
This brother said the diamond belonged to him.
Huyu ndugu akasema hizo almasi ni mali yangu.
And I said, brother, the diamonds is yours.
Na nikasema ndugu, almasi ni zako.
I'm going to give the diamond to you.
Nitaenda kukupa almasi.
But you don't know how to take the diamond out.
Lakini hujui namna ya kuchukua hizo almasi.
You want to break it.
unaweza kuzivunja.
Unaweza kuzivunja.
So he had a small crowbar like this.
Kwa hiyo alikuwa na kama mtaimbo fulani wa kwa hiyo nikachukua ule mtaimbo
So I took the crowbar and I started taking that diamonds out piece by piece.
nikaanza kuzitoa hizo almasi kipande kwa kipande, na nikachukua kila kitu na nikampatia.
I took everything out and I gave it to him. I said, brother, this is yours.
Nikasema ndugu, hii ni yako.
Brother Branham never gave me this.
Ndugu Branham kamwe hakunipa hii mimi.
So the brother took it, he's shouting now.
Kwa hiyo ndugu akachukua akapaza sauti, sasa anaweza kununua magari, na anaenda.
Now I can buy cars, I can buy houses. And he's going. I'm standing there, I'm still complaining now.
Nimesimama pale bado nalalamika, sema mimi sina kitu.
I said, me, I got nothing, Brother Branham. Then I turned like this, I look on the wall.
Sasa niligeuka nikaangalia ukutani,
There was a picture there, right? There was a picture there.
kulikuwa na picha pale,
And Brother Branham wrote with his own writing on that picture.
na ndugu Branham aliandika maandishi yake mwenyewe kwenye hiyo picha.
That picture in reality is the high calling.
Hiyo picha katika uhalisia ni mwito mkuu.
You all know that high calling?
Mnajua mwito mkuu ni nini?
Brother Branham wrote a letter to Brother Ernest Fonda, right?
Ndugu Branham alimwandikia barua,
Ndugu Branham alimwandikia hiyo barua ndugu Agan Bright.
Right. So I grabbed the picture and I put it on my chest.
Kwa hiyo nilichukua ile picha na nikaiweka kifuani mwangu.
I said, okay, brothers, you all got 7 years.
Nikasema sasa ndugu, mmepata miaka 7.
Brother Branham bought it.
Ndugu Branham aliinunua.
But this one, his own handwriting.
Lakini hii ni maandishi yake mwenyewe.
So I'm better than you all.
Kwa hiyo mimi ni bora kuliko nyie.
I got his writing.
Najua maandishi yake, nayo maandishi yake.
So I put it here and I was holding it.
Kwa hiyo nikayaweka hapa na nilikuwa nimeyakumbatia.
Then I heard a brother say, Brother Chris.
Nikasikia ndugu anasema, ndugu Chris.
When I turned like this, I see I is an elder in the message, this one.
Nilipogeuka namna hii nikaona huyu ni mzee katika ujumbe.
He said, that frame is mine.
akasema hiyo picha ni
Akasema hiyo picha ni yangu.
So I said, okay, Pastor.
Kwa hiyo nikasema haya mchungaji.
I'm crying again.
Nikaanza kulia tena.
I'm crying.
Ninalia tena.
Then a voice told me, I'll tell you this today and I'll tell you this across the curtain of time.
Sasa sauti ikaniambia, nitawaambia hii leo na ng'ambo ya pazia ya wakati.
I heard an audible voice.
Nilisikia sauti halisi ilizungumza straight,
It spoke stern. Stern.
ilizungumza kwa nguvu, sema tazama kwenye kona.
Said, look in the corner. And when I looked in the corner of the wall,
Na nilipoangalia kwenye pembe ya ukuta,
I don't know what to say. This is, I don't know, this is not a briefcase, right?
sijui namna ya kusema, hii ni briefcase ama ni mkoba, imekaa kama sanduku la suti.
That one was like a suitcase. See my hand and see the measurement. So when you meet me across, say, Pastor, you said exactly the same size.
Sasa angalieni size ya mikono yangu, tukienda upande wa pili nikiwaonyesha mseme ndivyo ilivyokuwa.
The length was about so big.
Kwa hiyo ilikuwa ukubwa size,
The width was a ruler like width.
upana ulikuwa ni kama upana wa urefu wa rula,
And the height was about 200.
na kimo chake ilikuwa kama 200 sentimita.
It was powder blue in color and it was dirty.
Ilikuwa ina blue iliyopauka na ulikuwa ni mchafu,
And it was lying in the corner there.
na ulikuwa umekaa pale kwenye pembe.
The voice told me, go there and open that.
Sauti ikaniambia nenda pale na fungua huo mkoba.
So as I'm walking, I keep looking now. Another message brother mustn't say, hey, Brother Chris, that's mine.
Kwa hiyo nilipokuwa nikisogea kwenye huo mkoba naangalia ndugu mwingine wa ujumbe atakuja, hey, ndugu huo ni wangu.
So as I'm walking, I keep looking now.
Kwa hiyo wakati naenda huku nawaangalia,
Because another elder pastor would say this.
kwa sababu kuna mzee mwingine tena atasema huu ni wake.
When I went there, I pulled the zip.
Kwa hiyo nilipotoka pale nikafungua zipu.
Brother, sister, I will never forget this as long as I got breath in my body.
Ndugu dada, sitasahau hili maadamu tu nina pumzi katika mwili wangu.
That voice said, take that gun.
Sauti ikaniambia chukua hiyo bunduki.
That gun was about so big.
Bunduki ilikuwa urefu saizi hii.
I can even tell you now how the gun looked, but I can't describe it for you to understand it.
Naweza tu kuambia jinsi hiyo bunduki ilivyokuwa, ila siwezi kuelezea jinsi ilivyokuwa.
I held that gun in my hand.
Nilichukua ile bunduki mkononi mwangu,
It weighed less than a kilo.
ilikuwa na uzito chini ya kilo 1.
But in reality, if I pull the trigger,
Lakini katika uhalisia nilipokamua ile trigger,
the whole world will be blown away.
ulimwengu wote ungelipuka.
And I heard that voice say, that's Malachi 4's gun, put it back.
Na nikasikia sauti ikisema, hiyo ni bunduki ya Malaki 4, kamua risasi.
So I set it back.
Samahani. Hiyo ni bunduki ya Malaki 4, irudishe.
So I set it back.
Kwa hiyo nikairudisha.
And I said, I had Malachi 4's gun.
Nikasema, hey, bunduki ya Malaki 4.
I was standing there.
Nilikuwa ninasimama pale nikatikiswa.
I'm shocked now. Then the voice told me, open another zip.
Sauti ikaniambia fungua zipu nyingine.
I didn't know there's another zip there.
Sikujua kama kulikuwa kuna zipu nyingine.
So I looked carefully, there is another zip.
Kwa hiyo niliangalia kwa makini, kumbe kulikuwa kuna zipu nyingine.
So when I opened the zip, in my conscience, I'm still looking at other brothers going to tell me it's theirs.
Kwa hiyo nilipoifungua ile zipu, katika ufahamu wangu naangalia kuna ndugu mwingine atakuja kuniambia hapa.
And I'm looking back.
Naangalia nyuma.
So I put my hand inside the oil.
Kwa hiyo nikaingiza mikono yangu ndani ya mafuta.
It was oil up to my palm here.
Ilikuwa imetiwa mafuta mpaka humu.
And that gun came out and standing flat now in front of me in the air.
Na hiyo bunduki ikaja ikasimama hewani mbele yangu.
And I touched something, and the voice said, this part goes here.
Na niligusa kitu fulani, kitu kikaniambia hii sehemu inaenda hapa.
And I touched another part, it said it goes there.
Na nikachukua sehemu, nikagusa sehemu nyingine, nikasema hii sehemu inaenda hapa.
Touch another part, it said it goes there.
Nikachukua sehemu nyingine, nikasema inaenda pale.
Touch another part, it goes there.
Nikagusa sehemu nyingine, nikasema inaenda pale.
It means all the space for Malachi 4's gun is in the oil.
Hiyo inamaanisha sehemu zote kwa ajili ya ile bunduki ya Malaki 4 iko ndani ya mafuta.
So when I finished touch all the space,
Kwa hiyo nilipomaliza kugusa sehemu zote,
then I was just moving my hand like this
kwa hiyo nilikuwa nikikoroga mikono yangu namna hii kuona kama kuna kitu kingine.
to see if there's anything else. And I found something there like this kind of size.
Na niliona tena kitu kingine cha saizi hii.
It was a small stick like this.
Kulikuwa kuna kama kafimbo kadogo saizi hii.
Kifimbo kidogo
It had a knob on the top here.
Ilikuwa ina kifuniko hapa juu.
ina kifuniko
An ordinary stick with a knob here.
Ni fimbo tu ya kawaida ikiwa na kinundu hapa juu.
So I find that there.
Kwa hiyo nikapata hicho kitu tena.
And I said, what is this doing here?
Nikasema hichi kinafanya nini hapa?
Now, brother, sister, before God and before the bride, it felt,
Ndugu na dada, mbele za Mungu, mbele za Mungu na mbele za bibi harusi, ninasema nilisikia
if you gave me a table, steel table,
kama wangenipa meza ambayo imetulia,
wangenipa meza ya
it was so thick,
Ya chuma.
Kama angenipa meza ya chuma.
Okay. Kama angenipa meza ya chuma, ilikuwa ina unene hivi, ikiwa ni
It was so thick. Solid steel.
Chuma.
chuma kigumu, inahisi,
It feels if I hit that table with a stick,
nikaipiga hiyo meza na fimbo.
Kama angempa meza ya chuma yenye unene huo, inaonekana kama angechukua kile kitu akapiga ile meza ya chuma.
Kama wangenipa hiyo meza yenye huo unene wa chuma namna hiyo, na ningechukua ile fimbo na kuipiga,
if I hit it, the table go to pieces.
ni kama ningeipiga hiyo meza ingesambaratika.
But I had that stick in my hand.
Lakini nilikuwa na ile fimbo mkononi mwangu na nikatoka kwenye hiyo hali.
And I just came out of this. Brother, I was sweating.
Nilikuwa nimeloa jasho,
I was anointed from top to bottom.
nilikuwa nimetiwa mafuta kutoka kichwani hadi miguuni.
I just knelt down and I started praying and praying and praying.
Nilipiga magoti na nikaanza kuomba na kuomba na kuomba.
That brother that was with me,
Sasa ndugu aliyekuwa na mimi
he also started praying.
na yeye alianza kuomba.
3 hours later, when I woke up from prayer, he said, Pastor, what was that?
Masaa matatu baadaye nilipoamka kutoka kwenye maombi, akasema, mchungaji, nini kilikuwa kinatokea ulipoanza kuomba?
When you started praying, there was a light that came into this room.
Kulikuwa na nuru iliyoingia kwenye ile chumba, ilikuwa ni nuru inayoangaza.
It was a bright light. And I said, brother, I don't know what is this.
Nikasema, ndugu, sijui ilikuwa ni nini.
I don't know. The Lord will tell us what is this.
Sijui, Bwana atatuambia ilikuwa ni nini.
After 3 years.
Baada ya miaka 3.
So I went home Saturday.
Kwa hiyo nikaondoka, nikaenda nyumbani,
I went straight into my prayer room.
nikaenda moja kwa moja kwenye chumba changu cha maombi na nikakaa pale mpaka Jumapili asubuhi.
And I stayed there till Sunday morning. Sunday morning I came to the church.
Jumapili asubuhi nikaja kanisani.
I titled my message, God of this Evil Age.
Niliupa somo ujumbe wangu, Mungu wa wakati huu mwovu.
And when I started, I said, God bless you, saints.
Na nilipouanza kasema, Mungu awabariki watakatifu.
The brothers were falling in the front. The chairs were falling over.
Wandugu hapa mbele walikuwa wanaanguka na kuanguka.
There was a ushering in of the presence of God.
Kulikuwa kuna uwepo wa Mungu ulioingia pale.
The glory of God was moving in the church.
Utukufu wa Mungu ulikuwa ukitembea kanisani.
I was standing there holding the pulpit.
Nilikuwa nimesimama nimeshikilia mimbari, siwezi kufungua kinywa changu.
I can't open my mouth. The deacons ran and came and hugged me.
Mashemasi wanakuja na kunikumbatia, wangeanguka mbele ya madhabahu.
They were slain across the platform. Brother, I can't talk.
Ndugu, siwezi kuongea, siwezi kufungua mdomo wangu.
Can't open my mouth. We had to close the service.
Ilibidi nifunge ibada.
At the close of the service, I said, I'll see you all in the afternoon.
Nilipofunga ibada nikasema hiyo inawatosha,
And I went to the other church to preach.
na nikaenda kanisa lingine kuhubiri.
Now you see the message dedication?
Sasa unaona ujumbe kuwekwa wakfu?
Did you see the message dedication?
Unaona ujumbe kuwekwa wakfu?
Brother Branham says the glory of God will come in such a measure until the minister will not be able to minister.
Nabii anasema utukufu wa Mungu utakuja katika kiwango ambacho wahudumu hawataweza kuhudumu.
This is not a story, brother.
Hii sio hadithi ndugu, huu ni uhalisia.
This is a reality. For me, what the prophet said is a reality.
Kwa ajili yangu mimi kila nabii alichosema ni uhalisia.
That's why I stand there like that.
Hiyo ndio sababu nasimama namna hiyo.
Every word that he said is an amen.
Kila neno analosema ni amina.
So Sunday afternoon, I told the people about this vision.
Kwa hiyo Jumapili mchana niliwaambia watu juu ya haya maono,
And I can't preach again. I preach 5 minutes. You can't.
na siwezi kuhubiri, ninahubiri dakika 5 na huwezi ndugu.
You can't, brother. Everybody in the church is on the floor.
Kila mtu kanisani yuko sakafuni,
The ladies on the floor. The brothers on the floor.
wadada wako sakafuni, wandugu wako sakafuni, mashemasi wa sakafuni.
The deacons on the floor. You can't preach.
Huwezi kuhubiri.
Who are you going to preach to?
Nani atahubiri?
Standing there shaking in that press.
Nimesimama pale ninatetemeka katika ule uwepo.
I said, saints, let me just tell you what happened on my visitation to the mountain.
Nasema watakatifu, labda niwaambie kilichonitukia kule mlimani.
I concluded on the stick in my hand.
Nikahitimisha na ile fimbo mkononi mwangu,
Ask the Lord, what is that in my hand?
nikimuuliza Bwana ni nini hicho mkononi mwangu?
Pray and ask the Lord, what is that in my hand?
Nikiomba na kumuuliza Bwana ni nini hicho mkononi mwangu.
Sunday.
Jumapili.
Monday, I had a call from a senior pastor in Durban.
Jumatatu nikapata simu kutoka kwa mchungaji mzee kule Durban, akaniita akaniuliza, ndugu Chris, uhali gani?
Brother Chris, Brother Chris, how are you? I said, I am well.
Nikasema niko vizuri.
He said, I got a brother from Ivory Coast.
Nilisema nina ndugu kutoka Ivory Coast.
He's a young brother.
Ni ndugu kijana, ni 28 na miaka 28, na ni kijana aliyebarikiwa.
He's 28 years old. And he's a blessed young man. We enjoyed him all over Durban.
Tulimfurahia sana hapa Durban
And we like to send him to you.
na tunataka tumtume aje kwako.
I said, Pastor, where was you for 3 years?
Nikasema, mchungaji, ulikuwa wapi kwa miaka hii yote mitatu?
You heard about what I was going through?
Ulijua yale niliyokuwa napitia?
He said, yes. I said, where was you for 3 years?
Akasema ndio. Nikasema ulikuwa wapi kwa hii miaka 3?
The phone was quiet.
Simu ikawa kimya.
Simu ikakawa kimya.
Then I said, brother, I won't take this brother now.
Nikasema ndugu, simuhitaji huyu ndugu sasa.
Sitampokea huyu ndugu sasa.
Sitampokea huyu ndugu sasa.
I just come from the mountains.
Mimi nimetoka milimani.
So when I put the phone down, the Lord told me, take this brother.
Kwa hiyo nilipoweka simu chini, Bwana akaniambia mwambie huyu ndugu.
So I phoned him.
Mchukue.
Kwa hiyo nikampigia.
And I said, Pastor, apology, sorry, I'll take the brother.
Nikasema mchungaji, samahani, tafadhali nitamchukua ndugu Jumatatu.
Monday, I must be.
Sasa
Sasa hatukuwa na gari.
Only one brother in the church had a car. It's an old car.
Ni ndugu tu mmoja alikuwa na gari kanisani, na hiyo gari ni zee sana.
You must push that car. You must push that car and start that car.
Lazima mlisukume kwanza hilo gari ili liwake.
Only car.
Ndio gari pekee.
So I went to the brother.
Kwa hiyo nikaenda kwa ndugu, nikasema ndugu, ninaweza kutumia gari yako?
I said, brother, can I use your car? There's a pastor from Ivory Coast.
Kuna ndugu kutoka Afrika, Ivory Coast, na naenda kumchukua.
I went to pick him up. He said, Pastor, this car is so old. You're going to go so far.
Akasema hili gari limechakaa sana na wewe unaenda umbali mrefu.
I said, brother, it's not about the car.
Akasema ndugu, si kuhusu gari, ni kuhusu mapenzi ya Mungu.
It's about the will of God. You just agree and I'll pick that brother up.
Wewe kubali tu na mimi nitamchukua yule ndugu.
So he agreed.
Kwa hiyo akakubali.
He's a big brother. I took him to push.
Ni ndugu mkubwa, nikamchukua asukume ili likiwaka aingie.
So I said, jump inside. He helped me to push.
Akanisaidia kulisukuma
And the car started.
na gari likawaka, naye akarukia.
So he jumped in. It's far now, brother.
Ni mbali ndugu.
So we went there.
Kwa hiyo tukaenda pale.
And I was with a t-shirt and khakis and jeans.
Nilikuwa nimevaa t-shirt na jeans na raba,
When I entered the office, that pastor from Ivory Coast is looking at me.
na nilipoingia kwenye ofisi, yule mchungaji kutoka Ivory Coast akaniangalia namna hii juu chini.
He said, you think this man is a pastor?
Sema, unafikiri huyu mtu ni mchungaji?
So I greeted the ministers.
Kwa hiyo nikawasalimia wahudumu.
And I said, okay, pastor, you're welcome. Let's go.
Na nikasema basi mchungaji umekaribishwa, tuondoke.
He carried his bag. He came with the car.
Nikabeba mabegi kwenye gari.
I said, Pastor, sorry, we have to push this car.
Nikasema mchungaji samahani, gari letu lazima tulisukume kwanza.
Wait for me to start, then you can jump inside.
Subiri kwanza, likishawaka utaingia.
So we push and push.
Kwa hiyo tukasukuma na kusukuma na gari likawaka.
And the car started. So I said, Pastor, you can jump.
Nikasema sasa mchungaji unaweza kuingia.
Now I'm feeling embarrassed now.
Najisikia najisikia vibaya.
I'm feeling bad.
nasikia aibu sasa.
Najisikia aibu sana.
But there's nothing I can do.
Lakini sasa siwezi kufanya kitu.
So we're traveling now.
Kwa hiyo tukasafiri.
Maybe halfway from this point to that point.
Labda tulifika nusu ya safari.
Somewhere halfway,
Mahali fulani nusu ya safari.
this pastor is talking.
Huyu mchungaji anaongea.
He said, Brother Chris, I am a long time in South Africa.
Sema ndugu Chris, nimekuwa muda mrefu Afrika ya Kusini.
You know, ever since I'm sitting in this car,
Unajua tangu nilipokaa kwenye hii gari
I am feeling very relaxed.
najisikia kurelax.
I am feeling very nice.
Najisikia vizuri sana.
I don't know why.
Sijui kwa nini.
Hey, this car.
Sema na hili gari lenyewe kuliendesha.
I said, brother, God bless you.
Nikasema ndugu, Mungu akubariki.
I didn't say nothing.
Sikusema kitu.
So when we came home, my family was at the door
Kwa hiyo tulipofika nyumbani, familia yangu ilikuwa mlangoni ukiwa na gitaa, watoto na wajukuu, na mke alikuwa pale.
with the guitar, children and grandchildren, and the wife was there. When I got off this car, I said, brother, leave your stuff.
Niliposhuka kwenye ile gari,
Let's greet the family.
nikasema ndugu, acha vitu vyako kwenye gari tusalimie familia.
Just as we brought him in, we sang a welcome song.
Tulipomuingiza ndani ya nyumba, tulimwimbia wimbo wa kumkaribisha.
Welcome to the family.
Karibu.
We glad you have come to share your love.
Tunakukaribisha kwenye familia, tuna furaha umekuja.
So we sang that song and we worshiped God and all that.
Kwa hiyo tuliimba wimbo na tukamwabudu Mungu.
And I said, brother, this house is not South Africa.
Nikasema ndugu, hii nyumba sio Afrika Kusini.
This is Ivory Coast.
Hii ni Ivory Coast.
This is Mama.
Huyu ni mama, huyu ni dada yako, huyu ni ndugu yako, huyu ni dada yako,
This is your sister. This is your brother. This is your sister. And this is now your house.
na sasa hii ni nyumba yako.
I don't want you to be a stranger here.
Sitaki wewe uwe mgeni hapa.
Let me take you.
Hebu nikuchukua.
This is the kitchen.
Hapa ni jikoni.
Open the fridge.
Fungua friji, fungua freezer,
Open the deep freeze.
Everything you want to eat is here.
Kila kitu unachotaka kula kipo hapa.
Biscuits is here. Your nuts is here.
Biskuti ziko hapa.
Your fruits is here.
Karanga ziko hapa, matunda yako hapa, juisi na vinywaji baridi.
Your juice and cold drinks. Everything that a preacher needs is here.
Kila kitu mhubiri anachohitaji kipo hapa.
Now let me show you the prayer room.
Sasa ngoja nikuonyeshe chumba cha maombi.
I showed him the prayer room. I said, any books, anything you want here,
Nikamwonyesha chumba cha maombi. Akasema kama kuna kitabu ama chochote unachotaka utakuwa na nafasi kupata.
you have access. And I took him to his bedroom.
Nikampeleka chumbani mwake.
I said, this is your bedroom.
Akasema hapa ni mahali pako pa kulala.
You must feel free in Ivory Coast.
Sasa jisikie vizuri hapa Ivory Coast.
I left him in the room Tuesday.
Nikamwacha chumbani Jumanne.
So Wednesday, we're going to service.
Kwa hiyo Jumatano tukaenda ibadani.
Evening service.
Ibada ya jioni.
All the branches that I have,
Makanisa dada yote nilionayo nikayakusanya pamoja na tukaanza ibada.
I brought them together and we started the service. When the chorus leader finished, he gave the service to me.
Mwimbisha nyimbo alipomaliza akanipa ibada na akasema, nikasalimia kanisa, akasema Mungu abariki watakatifu.
And he said, I just greeted the church. I said, God bless you, saints. We thank God for that wonderful service Sunday.
Namshukuru Mungu kwa ibada ya ajabu Jumapili.
Remember what I said you must pray for?
Kumbukeni nilichowaambia lazima muombe kwa ajili yake.
Remember what I said you must pray for?
Mnakumbuka nilichowaambia muombe kwa ajili yake?
Let's sing a song and end the service to a minister.
Hebu tuimbe wimbo. Na nikakabidhi ibada kwa mhubiri.
And we sang the song, we hand the service to him.
Na yeye akaimba wimbo, akawa na ibada na akaketi pale.
And I went and I sat down there. The brother came and opened the scripture.
Ndugu akaja akafungua andiko,
And he read from the book of Exodus.
akasoma kutoka katika kitabu cha Kutoka.
And he titled his message. He said, I want to title my message,
Akasema nataka kukipa somo kichwa cha ujumbe wangu.
What is that in your hand?
Ni nini hicho ulicho nacho mkononi mwako?
What is that in your hand?
Nini ulicho nacho mkononi mwako?
What are you holding in your hand?
Ndugu, umeshikilia kitu mkononi mwako.
Brother, I'll tell you from that service
Ndugu, nakwambia tangu hiyo ibada hata leo, mimi na Malaki 4, mimi na ujumbe wa saa, sasa tumekuwa mmoja.
till today, me and Malachi 4, me and the message of the hour, we have now become one. I am preaching myself to you now.
Ninahubiri ujumbe kwenu sasa.
From that time till 2024, no discouragement, no disappointment, no nothing was able to keep me away from that revelation of Malachi 4.
Tangu wakati huo hata mwaka 2024 hakuna kusimama, hakuna kuvunjwa moyo, hakuna chochote kilichoweza kunitoa kutoka kwenye ufunuo wa Malaki 4.
I hold on to that.
Nimeung'ang'ania huo ufunuo.
My family holds on.
Familia yangu inaung'ang'ania, kanisa langu linaung'ang'ania,
The church holds on. And we are moving from that to glory
na tunasafiri na huo hadi utukufuni tukiwa na ufunuo huo huo.
with the same revelation. So I'm saying to you, you need experiences
Kwa hiyo namna hiyo hiyo kwenu mnahitaji matukio ya uzoefu ya jinsi hiyo ili yathibitishe ujumbe wenu.
to confirm your message. God confirmed it with the pillar of fire and the cloud.
Mungu athibitishe
Mungu athibitishe kwa nguzo ya moto na nguzo ya wingu kwamba
In that day,
jambo lile.
ni jambo lile lile katika siku za ndugu Branham.
in Brother Branham's day, but you and I need a vindication
Lakini mimi na wewe
for God to show you your message is real.
tunahitaji uthibitisho wa Mungu kuwaonyesha kwamba ujumbe ni halisi, ujumbe una nguvu,
Your message is powerful. Your message is William Branham's message.
ujumbe ni ujumbe wa William Branham.
God has to vindicate that.
Mungu lazima uthibitishe, ndipo unaweza kuushikilia.
Then only you can hold on. Let us come back later
Hebu tuje baadaye
and we'll continue where we stopped.
na tutaendelea tulipoishia.
So I'm not here by chance.
Kwa hiyo siko hapa bahati mbaya, sikuja hapa kwa bahati mbaya.
I didn't come here by chance. I'm not a chance preacher.
Mimi sio mhubiri wa bahati mbaya.
I'm not a pulpit hunter.
Mimi si mwinda mimbara.
Mimi sio mtu anayewinda mimbara.
I only go where God sends me.
Ninaenda mahali Mungu anaponipeleka, vinginevyo siendi.
Otherwise, I don't go. We are happy for all the pastors here.
Tuna furaha kwa ajili ya wachungaji wote hapa.
Pastor, are you from Zambia?
Ndugu unatokea Zambia, Mungu akubariki.
God bless you. I'm happy to meet you.
Nina furaha kukutana na wewe.
Right, Pastor Arnold, God bless you.
Mchungaji Arnold, Mungu akubariki.
Hey, this one is a soldier using police clothes.
Huyu sasa ni askari anatumia mavazi ya kipolisi.
Okay. God bless you.
Mungu akubariki.
We'll stop here now.
Tutasimamia hapa.
Come back later and continue Matthew 21, 42 and 43.
Tukija baadaye tutaendelea. Mathayo 21, 43 na 44.
The stone that the builders have rejected
Jiwe ambalo waashi wamelikataa
has become the head of the corner.
limekuwa ni jiwe kuu la pembeni.
We'll continue with that later on.
Tutaendelea na hiyo baadaye.
Pray for me.
Mniombee na mimi nitawaombea.
I'm going to pray for you. I'm not going home to sleep now.
Siendi kulala.
No, no, no. I don't operate like that. I'm just going home to start praying.
Sifanyi hivyo, huwa nikienda nyumbani naanza kuomba
Have something small to just continue the journey.
ili kupata kitu kidogo ili kuendelea na safari.
And we come back in the evening.
Na tunakuja tena jioni.
Now you also, after your lunch,
Na nyie pia baada ya kupata chakula cha mchana,
get us some sisters together. They pray. Some brothers under the tree pray.
wadada wakusanyike mahali fulani pale waombe, na wandugu waombe, wengine wawe pale nyuma waombe.
Behind there pray. Get prayed up, then come into the church.
Uje ukiwa umeomba ndio uje.
God wants to do anything.
Mungu anataka kufanya jambo lolote,
Allow him to do what he wants to do.
na umruhusu atende anachotaka kutenda.
May God bless you.
Mungu na awabariki.
Let us say a word of prayer.
Hebu tusimame kwa ajili ya maombi.
Let us stand to our feet.
Hebu tusimame kwa miguu yetu.
Precious Lord, King of Kings, Master, we are here because we love you.
Bwana wa thamani, Mfalme wa falme, mwelimu, tunakupenda
And you are here because you love us.
na wewe uko hapa kwa sababu unatupenda.
We thank you at this time,
Tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu
Lord, for allowing us to come together in your presence.
Bwana, kwa kuturuhusu tuje katika uwepo wako.
We are hungering and thirsting to be more like you.
Bwana, tuna kiu na njaa ya kuwa kama wewe.
We are trying to find every revelation in the message
Tunajaribu kutafuta kila ufunuo katika ujumbe na kula huo ufunuo mpaka tunaweza kufanyika wewe.
and eat that revelation until we can become you. You became me so that I might become you.
Wewe ulifanyika mimi ili mimi niweze kufanyika wewe.
You became man so that man can become God.
Wewe ulifanyika mwanadamu ili wanadamu wafanyike Mungu.
You want us to switch positions.
Unataka sisi tubadilishe sehemu.
You want us to enjoy the fullness of blessing.
Unataka sisi tufurahie utele wa baraka zote.
Father, we are praying that you'll open our understanding
Baba, tunaomba kwamba utafungua uelewa wetu
to the things that we should know.
kwa mambo ambayo tunapaswa kuyajua
As we are facing your near coming,
kadiri tunavyokaribia ujio wako.
where the word has to become flesh again.
Neno halina budi kufanyika mwili tena.
You told us through the prophet the threefold purpose of God,
Ulituambia hilo kupitia nabii. Yale kusudi lenye sehemu tatu la Mungu, la ile siri ya Mungu.
the threefold mystery of God. The word has to become flesh.
Neno halina budi kufanyika mwili.
All that was in God, he poured into Christ.
Yote yaliyokuwa katika Mungu aliyamimina katika Kristo.
Jesus was the Word made flesh.
Yesu alikuwa ni neno lililofanyika mwili.
In him dwelt the Godhead bodily.
Ndani yake mlikaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili.
He was not part God.
Hakuwa sehemu ya Mungu,
He was God in fullness.
alikuwa ni Mungu katika utimilifu.
And all that was in Christ will be poured into the bride.
Na yote yaliyokuwa katika Kristo yatamiminwa ndani ya bibi harusi wakati neno litakapofanyika mwili,
When the Word becomes flesh, when the flesh becomes Word, the fullness of God will dwell in a body called the bride.
wakati mwili utakapofanyika neno, utimilifu wa Mungu utakaa katika mwili unaitwa bibi harusi.
This is the only way you will complete the third-fold part or the second-fold part
Hii ndiyo njia pekee utakayomaliza sehemu ya mwili, sehemu ya pili ya ile siri,
of Christ is the mystery of God revealed.
ya ile Kristo, siri ya Mungu iliyofunuliwa.
We are not here to reveal a doctrine.
Hatuko hapa kufunua fundisho,
We are not here to reveal some creed.
hatuko hapa kufanya upya fundisho la kanuni.
We are called to reveal Christ.
Tuko hapa kumfunua Kristo.
Christ must be our absolute.
Kristo akiwa ndiyo yakini yetu.
We have to reflect Christ in every way.
Lazima tumwakisi Kristo katika kila njia,
With the understanding and the revelation of the Word,
tukiwa na uelewa na ufunuo wa neno.
may you take us to that place
Hebu tufikishe mahali hapo, mahali ambapo funuo hizi zote
where all the revelations can be fulfilled through our life.
yanaweza kutimizwa ndani ya maisha yetu.
Bless each one now.
Bariki kila mmoja sasa, bariki wahudumu.
Bless the ministers as they are leaders in the same time.
Ni viongozi katika wakati huu wa mwisho,
They have great responsibility.
wana wajibu mkuu.
Brother Branham told us, Lord,
Ndugu Branham alituambia, Bwana,
every minister has a responsibility.
kila mhudumu anao wajibu, na wajibu wake
And his responsibility is to hunt for the bride.
ni kuwinda bibi harusi.
Father, touch them.
Baba, waguse, wape maono, wape mafunuo.
Give them visions. Give them revelations. They may be strong leaders in this day.
Hebu na
Anoint their ministries
tia mafuta huduma zao
that the people might become benefit.
ili watu wafaidike.
Bless all your children now.
Bariki watoto wako wote sasa,
Even as we have this little break,
Hata tunakuwa na pumziko fupi
and come together in your will a little later,
na tutakuja tena mapenzini mwako baadaye.
we are trusting you, Lord.
Tunakutumainia wewe Bwana.
We are trusting the God of yesterday will be the God of today.
Tunamtumainia Mungu wa jana, atakuwa Mungu wa leo.
The God of last night will be the God of tonight.
Mungu wa usiku uliopita atakuwa Mungu wa usiku wa leo.
May you come amongst us, Father, and do that which is pleasing as we surrender.
Uje miongoni mwetu Baba na utende lile linalokupendeza. Nasi tunajisalimisha, tunajisalimisha,
We surrender ourselves to you in the name of the Lord Jesus Christ.
tunajisalimisha kwako katika jina la Yesu Kristo.
We are here to bring glory and praise to you.
Tuko hapa kuleta heshima na utukufu kwako.
Not for one moment do we ever have any ideas
Hakuna hata wakati mmoja hatujawahi kamwe kuwa na wazo lolote
of showing who we are.
la kujaribu kuonyesha sisi ni nani.
It's about who Jesus is.
Ni kuhusu kile Yesu alicho, ni kuhusu kile mfalme alicho.
It's about who King is. We worship you, Lord. We worship you as our Messiah.
Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu wewe kama Masihi wetu, tunakuabudu wewe kama Mwokozi wetu, tunakuabudu wewe kama Mwokozi wetu, tunakuabudu wewe kama Mungu wetu.
We worship you as our Savior. We worship you as our Redeemer. We worship you as our God. We praise you, Lord.
Tunakutukuza Bwana.
Go with each one of us also.
Bariki kila mmoja wetu Bwana, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
You may be seated, saints. God bless you.
Mungu awabariki.
Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ya, tuketi tu. Hapo hamna cha.